Ngai aromwenda, amũrathime na amũtũrie.
Mungu awapende, awabariki na wadumishe,
Naguo hinya wa Ngai wambĩrĩrie kũharũrũka hau ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
na nguvu za Bwana zishuke mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Salimia mwenzio, mwambie amesalimiwa na mtumishi wa
Mageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Ũcoke ũmwĩre we nĩ ũrathiĩ kũnene thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
Bwana. Kisha mwambie wewe unaenda mbali katika jina safi la Yesu Kristo.
Nĩ ndakena rĩrĩa ndamuona mũrĩithĩtio na mũkamenyererwo nĩ Ngai.
Nimefurahia wakati nilipowaona mumelishwa na kulindwa na Bwana.
Ngai ũcio ũrĩithĩtie maroho manyu, Ngai ũcio ũtindanĩtie na inyuĩ ona kwĩna mogwati, rĩtwa rĩake rĩambarare na rĩgocwo mũno.
Mungu huyo aliyolinda roho zenu, Bwana huyo aliyolinda hata wakati wa hatari, jina lake litukuke zaidi.
Ona niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩandeithĩtie na ndithanganĩtie, nĩhonokete.
Hata mimi ni mwema, Bwana amenisaidia,
Jesu nĩ mwathani.
sijagairi, bado nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Ngai oh Jesu tũkwĩhoke. Oi, consider my prayer. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ guoko mwĩre gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka.
Gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka.
Shika mwenzio mkono, mwambie hakuna siku utaaibika.
Mwĩre Ngai ndakareka ũconoke.
Ngai ndakareka ũconoke.
Mungu hatawaacha uaibike.
Mũinĩine rĩngĩ mwĩre Ngai ndakareka ũconorithio
Mungu hataacha
Ndakareka ũconorithio.
na mĩbango yothe mabangĩte
uaibishwe na mipango yote
Mipango yothe mabangĩte
ya gũgũconorithia,
waliopanga ya kukuaibisha,
ya gũconorithia,
Ngai aromacokeria.
Mungu awarejeshe.
Ngai aromacokeria.
Ambararia moko maku na igũrũ, uga mĩbango yothe mabangĩte
Inua mikono juu.
Yes.
Mipango waliopanga ya
ya kũnjonorithia
Ya kũnjonorithia
kuniaibisha, kama vile
harĩa Ngai atũire muoyo,
harĩa Ngai atũire
Bwana aishivyo
Ngai
muoyo,
hai,
aromacokeria, Ngai aromacokeria
Ngai aromacokeria. Ngai aromacokeria
warejeshie
mĩtego yothe mategete ya kũnjonorithia, ĩromatega o ene.
mĩtego yothe mategete ya kũnjonorithia, ĩromatega ene.
Tega
Marima mothe menjete nĩgetha niĩ ngwe,
Marima mothe menjete
ili nianguke.
maroharũrũka rĩo.
maroharũrũka.
Piga kelele ya imani. Mwathani mwene hinya wothe na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku Jehova.
Amen. Yes.
Asante kwa mkono wako wenye nguvu, Baba wa mbinguni, umetulinda wiki mzima Ebeneza.
Amina.
Amen.
Tuko na sababu ya kutosha ya kuliinua jina lako mwana wa Mungu.
Yes.
Wakati mwingine umefika Baba wa mbinguni ili ukaweze kunena na maroho yetu Bwana.
Yes.
Baba wa mbinguni, ukafungue mawazo ya kila mmoja na ukafungue moyo wa kila mtu Baba wa mbinguni, ili unaponena hili neno likamponye na
Amen. Yes.
Amina.
Yes.
likamkomboe.
Amen.
Oh yes.
Waliobebezwa mizigo mizito ukawapumuzishe.
Yes.
Wale Baba wa mbinguni wako na dhambi nyingi watakaze kwa damu ya mwana kondoo.
Yes.
Amina.
Amen.
Wale tayari wamefika hapa ndani ya nyumba yako wakumbuke.
Na watakao kuja baadaye, Baba wa mbinguni, wakapatana na ukombozi wa jina lako.
Yes. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu tunaomba na tena tunashukuru.
Amina.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amina.
Naomba basi ukaweze kuketi na Jehova akutende mambo mazuri. Sema amen.
Amen.
Ya pili, usikie ukiwa mahali panapofaa, wewe mshirika wa mahala hapa, na ikiwa tena ni mara yako ya kwanza kuhudhuria kwa ibada zetu, Jehova akubariki na akutende mambo mazuri.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Amina.
Niwakaribisha wale wanaotutazama pale upande wa runinga, upande wa YouTube na upande wa TikTok.
Yes. Amina.
Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amen.
Tunakuletea hii habari njema kutoka Nairobi, Kangundo Road, Kayole Junction, karibu na Maguna Supermarket.
Yes. Amen.
Kwa sababu ya maelekezo zaidi utapata namba inapita pale chini ya runinga yako.
Yes. Amina.
Ukiwa na swali yeyote unaweza ukauliza na utaweza kujibiwa.
Amen.
Basi wewe uko na swali kama katikati ya wiki tuko na ibada, ni kweli tuko na ibada siku ya Wednesday, ibada ya counseling, ibada ya mtu kuona kuhani wa Mungu na maisha yako hayatabaki ya kawaida tena.
Yes. Amen. Amina.
Bwana akubariki unapo basi kubali kuaminika kwa hiyo namba kwa sababu ya kutuma sadaka yako na fungu la kumi na support yako.
Amen.
Wale wote mko Gulf, Bwana wabariki na ajibu maombi yenu.
Amina.
Kumbuka majina yangu ni Bishop Samuel Mburu. Hiyo namba iko pale itakuelekeza mambo mengi.
Yes.
Bwana akutende mambo mazuri.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amen.
Tupige makofi mazuri jameni. Nijue no uhure wega gukira uguo.
Najua unaweza piga zaidi ya hivyo.
Alafu salimia watu watatu, waambie, umwambie kwamba ni ibada ya kuvikwa nguvu.
Ni ibada ya kuvikwa nguvu.
Ni ibada ya kuvikwa nguvu.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Chukua Biblia yako. Chukua Biblia yako na kiongo gitu kia muthenya umuthi kirauga unavikwa nguvu tena.
Yes.
Unavikwa nguvu za Mungu tena.
Amen.
Unavikwa nguvu za Mungu tena.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Basi chukua Biblia yako na neema ya Mungu na ikutoshe. Kitabu ya Marko 5 mstari wa 25. Tumesema kwamba ibada ya leo ni ibada ya kuvikwa nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Maana tunahitaji nguvu za Mungu.
Yes.
Na kama utanipata vizuri na utanielewa sana, sema amina.
Amen. Amen.
Amina.
Kuna mgurumo mkubwa unakwenda kuupokea katika maisha yako.
Yes. Amen.
Amen.
Kuna jambo kubwa, kuna nguvu zaidi ya nguvu unakwenda kuzipokea katika maisha yako.
Amina. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina. Na kabla basi hatujasoma Biblia, hebu nitazame.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa shamba. Tikiza mwenzako mwambie shamba.
Shamba.
Na wale wanajua wakati tulikuwa wadogo, tulikuwa na mashamba yalikuwa yanatoa chakula kingi.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati huo hakukuwa na shida sana ya mahindi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Maana ile shamba ilikuwa imejaa nguvu ya manyua.
Yes. Amina.
Ilikuwa imejaa nguvu ya mbolea.
Yes.
Na kama vile unajua shamba ikiendelea kulimwa sana, ikitumika sana, itafika mahali na haitakupa mazao.
Amen. Yes. Yes. Mazao. Oh yes.
Kwa nini sasa haitakupa mazao?
Mm-hmm.
Maana imetumika sana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Utakapoona basi shamba la kwako halitoi mavuno, halitoi mazao, sio kurogoa.
Yes. Yes. Oh yes. Mm.
Utakapoita wataalamu wa mashamba wakipima mchanga wa kwako, udongo wa kwako, watakuambia mbolea yako ama shamba lako limekosekana mbolea,
Yes. Yes. Mm-hmm.
Amen.
halina mbolea.
Yes.
Kama basi utazingatia vile watakuambia uweke fertilizer na uweke mbolea, shamba la kwako litarejesha mazao tena.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Sijui kama umenipata.
Yes.
Na wale watu wamebarikiwa sana, wako na mashamba kubwa.
Yes.
Kuna mahali nafikaga unapata kwamba ameacha shamba la kwake eka mzima kama miaka 3 kama haijaguzwa.
Uh-huh. Yes. Mm.
Sema amina.
Amen.
Hebu nitazame shamba kwenyu sasa hivi.
Yes.
Shamba linatoa nini?
Uh-huh.
Shamba ambalo lilitoa mahindi gunia nyingi, shamba ambalo lilitulea sisi, lilitulea sisi
Yes. Amen.
Yes.
kwa madizi, kwa maembe, kwa aina zote.
Amen. Yes.
Yes.
Lakini kwa sasa lile shamba halitoi kitu.
Amen.
Lile shamba limeharibika.
Yes.
Maana mbeleni hata alikuwa linahitaji mbolea.
Ehe. Yes.
Mbeleni
Amen.
Halihitaji.
halingehitaji mbolea.
Oh yes.
Aha. Oh yes.
Nĩ tondũ tĩri ũcio nĩ weiganagia.
Kwa sababu ile mchanga ilikuwa na rotuba.
Nĩ weiganagia guo mwene
Ilikuwa na rotuba ya kutosha.
bila hata kuweka fertilizer.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ile mchanga ilikuwa inajitoshelesha yenyewe.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sasa angalia,
Aha.
Yes.
lile shamba lililotulea,
Yes.
Amen.
wazazi wetu waliweka bidii wakavuna sana.
Aha.
Amina.
Saa hii tazama, hata mahindi yamekonda, hata mahindi hakuna.
Aha.
Hakuna.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na ni lile lile tu shamba.
Yes. Iliyotulea.
Kwa nini nimekufundisha hiyo?
Mm-hmm.
Katika maisha tunayoishi, kila wakati tunahitaji nguvu, tunahitaji revival, tunahitaji kujazwa tena,
Amen. Oh yes. Amen.
Amen.
Oh yes.
tunahitaji kuongezewa tena.
Amen.
Amen.
Usidhanie nguvu ulizozipokea tangu mwanzo
Aha.
Yes.
ndio zitakudumisha.
Yes.
Utafika mahali utalegea,
Ehe.
utalegea, maana hauna nguvu.
Kabisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndiposa utatazama ya kwamba hata waimbaji aliimba wimbo mbili tatu zikashuti.
Yes. Yes.
Halo.
Amen.
Maana wakati huo alikuwa na nguvu, lakini kwa sababu alikosa kujua nguvu uliyoipokea tangu mwanzo haidumu.
Kabisa. Yes. Oh yes. Yes.
Hata betri wakati mwingine inahitaji kuchajiwa,
Yes.
Aha.
Amina.
hata magari yanahitaji service.
Yes.
Sasa angalia, kwa sababu ya kutegemea nguvu walizozipokea tangu mwanzo,
Mm. Yes.
Mwanzo. Aha.
Yes.
sasa amelegea, yuko na nyimbo lakini hazipenyi.
Ehe. Kabisa.
Kitu kigani kimekosekana?
Yes.
Mm-hmm.
Tikisa mwenzako mwambie ni nguvu.
Ni nguvu.
Nguvu.
Utikise tena mwambie ni nguvu.
Ni nguvu.
Ni nguvu.
Utikise tena mwambie ni nguvu.
Ni nguvu.
Ni nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ndiposa unaona kwamba tuko na Wakristo wengi na tuko bado na wachungaji wengine walikuwa wameitwa na Mungu.
Yes. Oh yes.
Aha.
Yes.
Mbeleni walitenda miujiza bila kung'ang'ana, maana walikuwa na nguvu za Mungu.
Yes. Oh yes.
Aha.
Yes.
Lakini ukumbuke kwamba kadiri unavyofanya kazi, nguvu zinatumika.
Yes.
Aha.
Kabisa.
Kama vile unajua kadiri unavyotumia simu yako, betri
Yes.
Inaisha.
inaisha,
Yes.
Yes.
inahitaji kuchanjiwa tena.
Amen.
Tena.
Upya.
Hii ni ufunuo na watu wengi hawana.
Aha.
Yes.
Ndiposa unaona kwamba kwa safari maisha ya watu wengi yako betri low, yako betri low.
Yes. Amen. Low. Low.
Umewahi kuwa unahitaji mwanga
Yes.
Yes.
na tochi yako haina mwanga, haina moto wa kutosha.
Yes. Aha.
Oh yes.
Inafika mahali inajirenga yenyewe, inaanza kuona dimu.
Kabisa. Kabisa.
Tikisa mwenzako kumwambia unavikwa nguvu leo.
Unavikwa nguvu leo.
Unavikwa nguvu leo.
Mwambie unavikwa nguvu leo.
Unavikwa nguvu leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Unajua kuna kitu tumekuja kusahau,
Yes.
Yes.
ya kwamba kila tulikipokea wakati mwingine kinapungua,
Yes. Yes.
Aha.
wakati mwingine kinapungua.
Ndio.
Na ndiposa Mungu amenituma kwa kanisa mzima, wazee wanavikwa nguvu, wamama wanavikwa nguvu, vijana wanavikwa nguvu, hata watoto wadogo wanavikwa nguvu.
Oh, Jesus. Ndio. Amina. Amina. Yes.
Amen.
Amen.
Ndio mwenzako unahitaji nguvu.
Unahitaji nguvu.
Unahitaji nguvu.
Oh yes. Unahitaji
Nguvu.
Nguvu.
unahitaji
Nguvu.
Nguvu.
unahitaji nguvu.
Oh yes.
Unahitaji nguvu za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unahitaji nini?
Nguvu za Mungu.
Nguvu.
Na usipo kuwa makini uelewe hii, hautakuja kutoboa kwa maisha.
Yes. Yes.
Ndiposa utapata ya kwamba unainua kichwa kinarudi chini.
Mm-hmm. Yes. Kabisa.
Moyo unatamani sana, lakini mwili hauna nguvu.
Yes, lakini mwili ni dhaifu. Yes.
Sema amina.
Amen.
Watu wengi wamekamatwa. Shetani anajua wakati watu wamepungukiwa, wakati watu nguvu zao zimeisha.
Yes. Yes. Yes.
Hata makanisa mengi yanakamatwa usiku.
Yes. Yes.
Wachungaji wengi wanakamatwa usiku.
Yes. Yes.
Ninaposema kukamatwa, sisemi kukamatwa na serikali, sisemi kukamatwa na polisi, wanakamatwa na mkuu wa anga.
Yes. Yes. Katika Yes.
Maana ibada mzima walitumika wakaishiwa
Yes. Yes.
Na
Na nguvu.
na nguvu.
nguvu.
Oh yes.
Oh yes. Jesus.
Watu wengi hukamatwa wakati wameishiwa,
Oh yes. Kabisa.
Nguvu.
wakati hawana nguvu.
Kweli.
Utafanya namna gani basi
Aha.
Amen.
ili ukaweze kumaintain nguvu zako,
Oh yes.
My God.
nguvu za Mungu ndani yako?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kuna maandiko inasema atakayezimia siku za taabu, nguvu ya kwake ni chache.
Yes. Yes. Oh yes.
Atakapo zimia siku ya taabu, nguvu yake ni chache mno.
Zimia. Yes. Oh yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maisha tunayoishi ni maisha ya spiritual.
Kabisa.
Unaweza ukawa ni kimonda, lakini kwa kiroho kuna nguvu ngapi?
Yes.
Kuna nguvu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Intercessor wanapaswa kulala sana wakiomba.
Yes.
In fact, siku ya Sunday intercessor hawapaswi kulala, hawapaswi kulala, maana ya kwamba hata nabii wa madhabahu amechoka.
Amen. Oh yes. Kabisa. Ehe.
Hachoki kwa mwili na nyama, anachoka maana
Ndio.
Katika roho.
kile kiko ndani yake
Yes.
Ameachilia.
kimekwisha kutumika.
Kabisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na leo nitakufundisha kuhusu mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa ugonjwa wa kuvuja damu.
Yes. Yes.
Amen.
Yes.
Yes.
Kawaida na sheria ya Mungu,
Oh yes.
Aha.
anayevuja damu hapaswi kukua pamoja na watu wengine, lakini maandiko inasema akatibiwa na akakosa kupona.
Oh yes. Ehe. Kabisa. Yes. Yes.
Aliposikia mwana wa Mungu anakuja, na kwa sababu kuvuja damu sio alama na sio kukuwa na nundu, aling'ang'ana, sikia, na alipong'ang'ana, alipoguza vazi la Bwana Yesu, Yesu akatetemeka, akasema nimesikia kunayo nguvu imetoka ndani yangu.
Amen. Oh yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Oh yes. Yes. Imenitoka. Oh yes.
Nguvu ya ugali,
Mhm.
Hapana.
hiyo ni nguvu ya matumbo,
Hapana.
Hapana.
hiyo ni nguvu ya nyama.
Hapana.
Hapana.
Nguvu gani ilimtoka mwana wa Mungu?
Ya kiroho.
Ulimwengu wa roho.
Ni kumaanisha Yesu akaponya watu 10 wanavuja damu wakati moja, kuna uwezekano angekamatwa na muovu shetani.
Yes. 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 Kabisa.
Kweli.
Maana ya kwamba moyo unatamani, lakini mwili
Ehe. Mwili ni dhaifu. Ni dhaifu.
Ni dhaifu.
kama mwana wa Mungu anahisi kuna nguvu imetoka, wewe yako imetoka mara ngapi?
Yes.
Kodole zako ukodole macho mwambie betri low.
Yes.
Betri low.
Ukodole macho mwambie betri low.
Betri low.
Kama tumefika pale John soma.
Kitabu ni cha Marko 5 mstari ni 25. Inasema, hapo palikuwa na mwanamke aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12. 26. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matabibu wengi na kutumia kila kitu
Na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, walakini badala ya kupona
alichokuwa nacho, walakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya.
hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Kuwa mbaya.
Mstari 27. Alikuwa amesikia habari za Yesu, naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaliguza vazi lake. 28.
Yes.
Kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuliguza vazi lake tu nitaponywa. Mstari 29. Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Mstari 30.
Yes.
Ghafla Yesu akatambua kuwa Yesu.
Ghafla, hebu nitazame, huyu mtu hajaguza Yesu kwa kipara,
Ghafla.
Aha.
Hapana.
hajamuguza kwa mwili wa nyama,
Aha. Yes.
Hapana.
ameguza pindo
La vazi
La nguo.
la vazi lake.
ya Yesu. Yes.
Lakini Yesu akatambua, nilipokuwa nimesimama hapa, nahisi kuna nguvu imenitoka, nahisi kuna kitu kimeondoka ndani yangu.
Yes. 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 Kimeniondoka. Oh yes.
Yesu akakondolea mitume macho, akawauliza jambo gani limetendeka?
Yes. Ehe. Yes.
Maana nahisi
Nguvu zimenitoka.
nguvu zimenitoka.
Zimenitoka. Yes.
Isipokuwa ni vile Yesu mwana wa Mungu alikuwa anatambua watu wangapi wamepoteza nguvu na wanaendelea kusurvive na maisha ya kawaida.
Yes. Amen. Ni wengi. Kabisa.
Kweli. Oh yes.
Watu wangapi wamepoteza nguvu na bado ukiwaona wamesimama
Aha.
Yes.
bila wao kujua Siku ya taabu ikikuja, hawana nguvu ya kupigana vita.
Yes. Yes. Kabisa.
Ndiposa unaona umebakishiwa maneno tu.
Yes.
Kama ya wale watoto wa Kefa.
Yes.
Wanasema pepo tunakuamuru kwa jina la Bwana.
Aha.
Toka ndani ya huyu mtu.
Kweli.
Mapepo yakamwambia Petro, tunamjua.
Yes.
Walikuwa na majina.
Yes.
Lakini ndani yao hawakuwa Na nguvu za Mungu.
na nguvu. Yes.
Salimia mwenzako mwambie unazipokea nguvu za Mungu.
Unazipokea
nguvu.
Salimia watu watano waambie unapokea nguvu za Mungu.
Unapokea
Nguvu za Mungu.
Aha.
Oh yes.
Inasema mstari wa 27, alikuwa amesikia habari za Yesu.
Aha.
Naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaligusa vazi lake.
Yes. Aha.
Mstari 28, kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake tu nitaponywa.
Nitapona.
29.
Yes.
Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa.
Amepona kabisa.
Kabisa.
Yaani wakati anapona, Yesu na wewe yeye anapoteza nguvu.
Yes.
Yes.
Wakati msimba wa huyo dada unaondoka, Mwana wa Mungu anabaki akitetemeka.
Yes.
Yaani kuna mtu amepona, na mwana wa Mungu amebaki
Hana kitu.
hana nguvu tena.
Oh, yes.
Kabisa.
Aha.
29.
Aha.
Mara kutoka kwake kwa damu kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa.
Amepona kabisa.
Mstari ni wa 30.
Aha.
Ghafla Yesu akatambua kuwa nguvu zimemtoka.
Nguvu Nguvu zimemtoka Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Zimemtoka. Kabisa. Yes.
Yeyote anasema amina.
Amina.
Raita, raita, raita.
Amina.
Raita my father.
Amina.
Watu wajazwe nguvu.
Amina.
Watu wavikwe nguvu.
Amina.
Waliopoteza nguvu zao warejeshewe tena.
Yes. Amina.
Uvikwe nguvu za Mungu.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Uvikwe tena.
Amina.
My Lord.
Amen.
Ibada ya leo tuko ndani ya Roho.
Yes.
Yeyote yako sawa.
Yes.
Avikwe nguvu.
Amina.
Avikwe nguvu.
Amina. Yes.
Kila nguvu uliyopoteza unavikwa tena.
Yes. Amina.
Kila nguvu iliyoondoka unavikwa tena.
Yes. Amen.
Inua mikono, sema Bwana, kila nguvu iliyopotea
Amina.
Iliyopotea
nirejeshewe tena.
Nirejeshewe tena.
Sema Bwana, kila nguvu iliyopotea inirejee tena.
Bwana, Iliyopotea Nirejee tena.
Tena.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ibada ya leo ni ibada
Yes.
Amina.
Yes.
ya kuvikwa nguvu.
Amina.
Amen.
Na wale wako tayari watasikia ni kama moto unashuka kwa mwili wao.
Yes.
Utakaposikia hivyo,
Amen.
Yes.
jua nguvu zako zinakurejea.
Yes.
Nguvu zilizopotea na waganga, jua unavikwa tena.
Amina. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ah, nani ananipata jamii?
Hallelujah.
Nani ananipata vizuri?
Hallelujah.
Ambia mwenzako unavikwa nguvu tena.
Unavikwa nguvu tena.
Unavikwa nguvu Yesu akasikia ya kwamba mwili wake
Tena.
Yes.
kuna nguvu,
Amen.
Yes.
kuna nguvu imepotea.
Amen. Amen.
Leo nimetumwa na mwana wa Mungu.
Yes.
Nimetumwa na mwana wa Mungu.
Amen.
Kila mmoja aliyepoteza nguvu za Mungu arejeshewe tena.
Yes. Amen.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba. Jazwa kwa jina la Yesu. Uvikwe nguvu, uvikwe nguvu, uvikwe nguvu, Ah!
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Uvikwe nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Uwe makini sana, uwe makini sana, maana unavikwa nguvu,
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
unavikwa nguvu.
Amina.
Na sasa hivi tunaongea, oh yes, nguvu imeanza kushuka.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nasema nguvu, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana imeanza kushuka.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Oh, yes.
Karibu watu wawili waambie, vikwa nguvu,
Vikwa nguvu.
Vikwa
Nguvu.
Iko watu wengi sana Na wengine wananitazama, wamekwisha kupoteza.
Vikwa nguvu. Amen.
Unavikwa tena.
Amina.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Unavikwa tena.
Amina.
Nguvu iliyopotea.
Yes.
Unavikwa tena.
Amina.
Unavikwa tena.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unavikwa tena.
Yes. Yes.
Amen.
Kuna kitu kikubwa unakwenda kukipokea.
Oh, yes.
Oh yes.
Ibada ya leo.
Amen.
Kuna kitu kikubwa.
Amen.
Kuna mguruma mkubwa unakwenda kupokea.
Oh yes. Amina.
My Lord, my Father.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama moyo wako hauna shaka, kila nguvu iliyopotea, iliyoondolewa, rejeshewa tena.
Yes. Yes. Amina. Yes. Yes. In the name of Jesus.
Watu wavikwe nguvu, watu wavikwe nguvu, watu wavikwe nguvu, watu wavikwe nguvu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haya basi, watu wavikwe nguvu, watu wavikwe nguvu, wavikwe
Hallelujah. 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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
watu wavikwe nguvu.
Hallelujah. Oh yes.
Sema amina nzuri.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie unavikwa nguvu.
Unavikwa nguvu.
Unavikwa nguvu.
Mwambie unavikwa nguvu.
Unavikwa nguvu.
Unavikwa nguvu.
Mwambie unavikwa nguvu.
Unavikwa nguvu.
Unavikwa nguvu.
My right, my right, my right, my Father, my Lord, my Lord.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Watu wavikwe nguvu, wavikwe nguvu.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah. Watu wavikwe nguvu. Unatoka hapa ukiwa na nguvu za kutosha.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako unavikwa nguvu,
Unavikwa nguvu
unavikwa nguvu.
kwa jina la Yesu.
Unavikwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nichukulia hawa uniletee hapa mbele, maana hapa kuna upako.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawa wameanguka tayari, waletwe hapa mbele.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Unavikwa nguvu, unavikwa nguvu,
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
unavikwa nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu iliyopotea,
Yes.
Amen.
hey!
Irejeshwe.
My Lord, watu wanavikwa tena.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Amen.
My Father, my Lord,
In the name
Father,
my Father, my Lord,
of Jesus. In the name
Father.
kila nguvu ya kwako
of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
iliyomezwa na wachawi, iliyomezwa na watu wabaya, rejeshewa, rejeshewa, rejeshewa
Oh yes. Irejeshwe. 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 Kwa jina la In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sikiza mwenzako, mwambie unavikwa tena,
Unavikwa tena.
Unavikwa tena.
mwambie unavikwa tena,
Unavikwa tena.
Unavikwa tena.
unavikwa tena.
Unavikwa tena.
Unavikwa tena.
Kama unataka uvikwe tena,
Amen.
Hallelujah.
weka moyo wako ukiwa mwepesi,
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
usikaushe moyo wako, maana sasa hivi tunaongea, kila nguvu iliyopotea, kila nguvu iliyomezwa, yeah, unavikwa tena, unavikwa tena.
Kwa jina la Yesu. Yes, Jesus. Yes. Inarejeshwa. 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 Inarejeshwa.
Jameni, jameni, unavikwa tena.
Inarejeshwa. Inarejeshwa.
Na kama vile malaika wameanza kushuka, wanisaidie kukomboa watu wa Mungu.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Jina la Yesu.
Unavikwa tena, rika payande, unavukwa tena, sheka payanda, eh, unavikwa tena, unavikwa tena, unavikwa tena, unavikwa tena.
Inavikwa tena. Inarejeshwa. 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 Kwa jina la Yesu. Inarejeshwa. Inarejeshwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Piga kelele.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Baba wa mbinguni,
Oh Jesus.
Kwa jina la Yesu.
guza kila moja, guza kila moja, guza kila moja, guza kila moja, guza Bwana, guza Bwana
Waguswe. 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 Waguswe.
Kwa jina la Yesu.
Waguswe.
aliyepoteza nguvu za kwake,
Warejeshwe.
Yes.
Warejeshwe.
guza tena Bwana, guza
Warejeshwe.
Yes.
Warejeshwe.
Bwana, guza, moto ushuke,
Warejeshwe.
In the name
Warejeshwe.
moto wa Bwana,
of Jesus. In the name of Jesus.
Fire!
moto ushuke.
Amen.
Fire!
Nasema moto, nasema moto,
Yes.
Fire!
moto ushuke.
Fire! In the name of Jesus.
Walionyang'anywa
Yes!
Kwa jina la Yesu.
nguvu za kwao, walionyang'anywa nguvu za kwao, unavikwa tena.
Warejeshwe. Warejeshwe. Warejeshwe.
Kwa jina la Yesu.
Warejeshwe.
Inua mikono, sema Lord, sema Lord, nirejeshe
Warejeshwe. Lord! Lord! Nirejeshe.
Nguvu tena.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu mara tena.
Na nikwambie, kila mmoja aliyefika hapa,
Yes. Amina.
Yes.
hata wale wananitazama wakiwa pale, unaguzwa leo.
Yes, Father.
Amen.
Unaguzwa leo.
Amina.
Unaguzwa leo.
Yes.
Tunazipokea nguvu za Mungu.
Yes.
Tunazipokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Tunazipokea nguvu za Bwana.
Yes. Amina.
Na nimekuapisha kama vile Jehova aishivyo milele.
Yes. Amen. Amina.
Kila pahali iliyo meza nguvu za kwako irejeshe.
Yes. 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 Irejeshe kwa jina la Yesu.
Inua mikono, sema kila mahali.
Kila mahali.
Inua mikono, sema kila mahali.
Kila mahali.
Iliyomeza nguvu zangu irejeshe.
Iliyomeza. Nguvu zangu.
Irejeshe.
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 Kila kaburi yaliyomeza nguvu zangu irejeshe.
Kila kaburi. Yaliyomeza. Nguvu zangu. Irejeshe.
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 Haleluya.
Name of Jesus.
Unarejeshewa nguvu zako.
Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Sikiza mwenzako, mwambie unarejeshewa nguvu zako.
Unarejeshewa nguvu zako.
Endelea na maandiko kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina la Yesu.
Na tumesema hivi, usikaushe moyo.
Yes.
Amen.
Kuna kitu kinapasua kwenye moyo wako.
Oh, yes. Amen.
Kuna nguvu inapasua kwenye moyo wako ndani.
Yes. Amina. Yes.
Na immediately unazipokea nguvu za Mungu.
Amen. Unawekwa huru. Amen.
Unazipokea nguvu za Bwana.
Amina. Yes.
Oh Lord.
Amina.
Oh Lord.
Oh, yes.
Oh Lord.
Oh, yes.
Kila mmoja Bwana azipokee nguvu zako.
Amina. Amina. Amen.
Sikiza mwenzako, mwambie fungua moyo.
Fungua moyo.
Fungua moyo.
Fungua moyo.
Endelea na maandiko, John.
Oh, yes.
Kitabu cha Marko 5:28. Kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake tu nitaponywa. Mstari 29.
Yes.
Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa.
Kukakoma. Unikodolee macho.
Oh yes.
Kile kiliponya yule mwanamke sio mavazi ya Bwana Yesu,
My Father. Yes.
Oh, yes.
ila ni nguvu.
Yes.
Utakapozipokea nguvu, maisha ya aibu yanaondoka.
Yes. Amina.
Unapozipokea nguvu, magonjwa yanadisappear.
Yes. Amina.
Oh yes. Unapozipokea nguvu, uchawi unaondoka.
Yes. Amina.
Ina mikono, sema nguvu.
Nguvu.
Sema nguvu.
Nguvu.
Amen. Yes.
Guza.
Alipopokea nguvu, hebu tuulizane,
Amen.
My Father.
nguvu ya Yesu ilimtoka ikaenda wapi?
Kwa yule mama.
Nguvu ya Yesu ilimtoka ikaenda wapi?
Kaponya yule mama.
Kamponya yule mama.
Ikaingia ndani ya yule mwanamke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Msimba wa kwake
Amen. Kafika mwisho.
ukakoma.
Oh, yes.
My Lord, my Father, my desire, anayepokea nguvu za Roho wa Bwana, uchawi unaondoka.
Hallelujah. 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 Yes. Yes. Amen.
Anayezipokea nguvu za Jehova,
Yes. Yes. Hey.
magonjwa ya kichawi yanakoma immediately.
Hey.
Yule mwanamke akapona.
Yes. Amen.
Yesu anamgeukia, anamwambia ni imani yako imekuponya.
Yes. Oh, yes.
Leo tuko na nguvu, ila na wewe utafuta imani.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Halo,
Hello.
Hallelujah.
nitazame.
Amen.
Unaweza ukawa na mbegu nzuri sana,
Aha.
Yes.
lakini kama shamba halina mbolea
Yes.
Oh, yes. Kuna shida.
hautavuna kitu.
Yes.
Unaweza ukawa na mbegu ya kupanda, lakini kama shamba la kwako halina mbolea, jaribu kusema nini?
Yes. Oh, yes. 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 Yes.
Unaweza ukawa na wokovu, unaweza ukawa na wokovu, lakini wokovu bila nguvu za Mungu bure, haikusaidii.
Ehe. Na wokovu. Yes, ni bure.
Wokovu bila Mungu, sema amen.
Bila nguvu za Mungu. Amen.
Maneno ya Mungu bila nguvu za Mungu, mtumishi bila nguvu za Mungu ni kazi ya bure.
Yes. Ni kazi ya bure. Ni bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo kwa sababu uko na wokovu, nataka uzipokee nguvu, na ukumbuke unaposema amina, kuna kitu unakipokea.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Kuna nguvu za Roho wa Bwana unazipokea.
Yes. Amen.
Hata ukiona mwenzako ni kama Ashughulikiwe, azipokee nguvu, nayo maisha yake yabadilike.
Amina. Eli. Hallelujah. Amen.
Yafanya nini?
Yabadilike.
Yabadilike.
Tumesema mwanamke alipokea nini?
Nguvu.
Nguvu.
Salimia mwenzako mwambie tamani kupokea nguvu.
Tamani kupokea nguvu.
Tamani kupokea nguvu.
Ukipokea nguvu maisha yako inapona.
Yes.
Yes.
Ukipokea nguvu magonjwa yanadisappear.
Aha. Kweli.
Amina.
Ukipokea nguvu uchawi unaondoka.
Yes.
Kweli.
Unaondoka kwa jina la Yesu.
Sema amina. Yule mwanamke alipozipokea nguvu za Mungu, magonjwa yaliyokuwa yamekataa miaka 12, alikuwa ameenda mpaka India.
Yes. Yes. Oh Jesus. Jesus.
Madaktari wa India wakashindwa, lakini alipozipokea nguvu magonjwa yakaondoka.
Jesus. Amen. Amina.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu.
Amina. Amen. Amina.
Ongezewa nguvu.
Amina.
Ongezewa nguvu.
Amina.
Ongezewa nguvu.
Amina.
Continue.
Amina.
Inasema pale 29, mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa.
Amepona kabisa.
30 inasema ghafla Yesu akatambua kuwa nguvu zimemtoka.
Yes.
Akageukia ule umati wa watu na kuuliza, nani aliyegusa mavazi yangu?
Yes.
31 inasema wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi umati wa watu unavyokusonga, wawezaje kuuliza ni nani aliyenigusa?
Yes.
32 Lakini Yesu akaangalia pande zote ili aone ni nani aliyemgusa.
Yes. Aliyemgusa.
33 inasema yule mwanamke akijua kilichomtokea akaja, akaanguka miguuni pake,
Akaja. Akaanguka miguuni mwake akitetemeka kwa hofu,
akitetemeka kwa hofu, akamwelezea ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani.
Yes. Imani yako imekuponya. Nenda, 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 nenda kwa amani.
Oh yes, my Father.
Oh yes. Yesu akamwambia, nenda kwa amani, msiba wako umefika mwisho.
Amina. Yes. Yes.
My Lord, sikuwe kuna watu wamechaguliwa, msiba wao ufike mwisho.
Ndio. Yes.
My Lord, malaika washuke, kila msiba, kila msiba, kila msiba, kila msiba, kila msiba, kila msiba
Yes. Ndio. Amina. Amina.
Ufike mwisho.
uondoke.
Amina.
Lord, unapozipokea nguvu, msiba unafika mwisho.
Jina la Yesu. Yes. In the name of Jesus.
Amina.
Unapopokea nguvu za Bwana, msiba
Amina. Amina.
Amen. Ufike mwisho kwa jina la Yesu.
unafika mwisho. Oh yes. Si Mungu nichagulie
Amina.
Yes.
watu wenye imani hapa, msiba wao ufike mwisho, msiba wao ufike mwisho.
Amina. Oh yes. Amen. Yes. Amen.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes. Kuna kitu kingine Roho wa Mungu ananena.
Oh yes.
Yesu aliguzwa akapoteza nguvu.
Amen. Oh yes.
Nikubalishe nikuapishe kwa moto na kwa agano.
Amen. Yes.
Kila aliyekuguza ukapoteza nguvu, nguvu zako zinarudi, nguvu zako zinarudi.
Yes. Yes. Amina.
My desire, my Lord, kila aliyekuguza,
Yes. Yes. In the name of Jesus.
hebu sikia hii,
In the name of Jesus.
kila aliyekuguza ukapoteza nguvu, uvikwe tena, uvikwe tena, uvikwe tena.
Yes. Oh yes. Amina. Amina. Amen.
Aliyenyakua nguvu za kwako, oh yes, aliyenyakua nguvu za Bwana.
Yes. Yes. Oh yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hey, hey, hey.
Oh yes.
Kila aliyekuguza akaguza nguo yako, akakuwekelea mkono, akakusalimia, ukapoteza nguvu, right now unarejeshewa, unarejeshewa.
Oh yes. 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 Oh yes. Yes. Right now. Yes. Kwa jina la Yesu.
Nakamata kila mikono, mikono ya wachawi, mikono ya waganga, mikono ya majini, mikono ya manyoka, ikamatwe, ikamatwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Inua mikono, sema Bwana.
Bwana.
Sema Bwana.
Bwana.
Sema Bwana.
Bwana.
Kila aliyenigusa
Kila aliyenigusa akachukua nguvu, nguvu za kwangu zinirejee.
akachukua nguvu, nguvu za kwangu zinirejee. Na kuapisha wewe, Na kuapisha Kila aliyechukua nguvu zako zinarudi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Reka payande, reka payande, sheka payande. Yes, Lord, Lord.
Oh, yes.
Kwa imani yako uvikwe nguvu tena.
Oh, yes. Amina.
Kwa imani yako uvikwe nguvu tena.
Amen. Oh, yes.
Kwa imani yako uvikwe nguvu tena.
Amina.
My Lord.
Oh, Jesus.
Roho wa Bwana shuka.
Jesus.
Roho wa Bwana shuka.
Jesus.
Roho wa Bwana shuka.
Jesus.
Kuna watu wanavikwa.
Jesus.
Kuna watu wanavikwa.
Jesus.
Sikia hiyo moto.
Yes.
Sikia hiyo moto. Sikia hiyo moto. Sikia hiyo moto. Moto inashuka. Moto inashuka. Sikia hiyo. Sikia moto. Sikia. Sikia moto. Unavikwa. Unavikwa nguvu. Kamata, peleka mbele. Peleka mbele. Kuna moto unashuka. Moto unashuka. Holy Ghost. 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 Kamata.
In the name of Jesus.
Yote peleka mbele.
In the name of Jesus.
Peleka mbele.
In the name of Jesus.
Peleka mbele.
Kwa jina la Jina la In the name of Jesus.
Peleka mbele. Sheka payanda. Rika payanda. Sheka mayanda. Reka payanda.
Kwa jina la Yesu.
Moto inashuka.
Fire.
Moto inashuka.
Fire.
Sikiliza moto.
Oh, yes.
Sikiliza moto.
Fire.
Chukua huyo awekwe mbele.
Fire.
Sikiliza moto. Sikiliza moto. My Lord. My Lord. Ndio moto. Ndio moto. Ndio moto. Mwili mzima. Moto. Mikono. Moto. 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 Moto.
In the name of Jesus.
Chukua huyo.
In the name of Jesus.
Leta mbele, leta mbele. Rika payanda. Zeka payanda. Rika ndarabasheka. Limayanda rabazaya. Reka payanda.
Kwa jina la Yesu.
Sikia hii.
In the name of Jesus.
Kuna moto inashuka.
Oh, Jesus.
Kuna moto inashuka.
Inaita fire.
Kuna moto inashuka.
Fire.
Kuna moto inashuka. Sikiliza mwili wako. Sikiliza mwili wako. Kila jini. Kila jini. Kila jini. Kila jini. Sheka payanda. Ikamatwe. Kila pepo. Kila jini. Hey, hey.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watu wanashughulikiwa. Watu wanashughulikiwa. Watu wanashughulikiwa. Watu wanashughulikiwa. Kila minyororo, kila majini, kila mapepo, kila uchawi. Nasema moto. Nasema moto. Nasema moto. Nasema moto. Nasema moto. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Bwana.
In the name of Jesus.
Nguvu za Bwana.
In the name of Jesus.
Sheka payande. Nguvu za Bwana. Mwili mzima. Natakaza moto. Natakaza moto. Wewe jini. Wewe nyoka. Ondoka. Get out. Get out. Get out. Weka mikono yako juu.
Oh my God.
Weka mikono yako juu.
Oh, Jesus.
Kila pepo.
Yes.
Kila pepo.
Oh, Jesus.
Kila pepo.
Fire.
Malaika.
Yes.
Nikamatie.
Yes.
Nikamatie.
Yes.
Kila anayeteswa na madhabahu ya majini.
In the name of Jesus. Yes.
Operation.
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 Kila minyororo ikatike. Inua mikono. Sema nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu.
In the name of Jesus.
Uso wako, ingia kwa maombi.
Oh yes.
Ingia kwa maombi.
Kwa jina la Yesu.
Watu wanavikwa nguvu.
Oh my Father.
Wanaonitazama.
Oh my Father.
Nguvu za Mungu zinapasua kwenye kambi.
Oh my Father. Kwa jina la Yesu.
Mahali mulipo, muvikwe nguvu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Muvikwe nguvu.
In the name of Jesus.
Muvikwe kwa jina la Yesu.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Ingia kwa maombi.
In the name of Jesus.
Nisaidiwe na maji.
Kwa jina la Yesu.
Nisaidiwe na maji.
In the name of Jesus.
Watu wanavikwa.
Oh yes.
Watu wanavikwa.
Jina la Yesu.
Watu wanavikwa.
Kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Ebeneza.
Yes. Yes.
Baba wa mbinguni, nimetakasa haya maji.
Yes. Yes. Yes.
Atakayeguzwa nayo, kila mapepo yaondoke, kila majini yaondoke, kila mizimu iondoke, avikwe nguvu zako.
Amina. Yaondoke. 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 Oh, yes. Amina.
Moto wa Roho wa Bwana, muvikwe nguvu, muvikwe, muvikwe nguvu, muvikwe. Kamata, kamata hiyo, kamata, sema fire, sema fire, sema fire, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndani kuzimu, ndani kuzimu, ndani kuzimu, ndani kuzimu.
Fire. Fire.
Semeni moto, semeni moto, semeni moto.
Fire. Fire. Kwa jina la Yesu Kristo.
1, 2,
Jesus.
In the name of Jesus.
Oh yes.
Ondokeni.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
You are free now.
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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, mahali ulipo, ingia kwa maombi.
Yes. Amina.
Ingia kwa maombi.
Yes.
Sheka payande.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hey, hey.
We worship you, Father.
Yes, Jesus.
Roho wa Bwana.
Tamalaki Yesu.
Roho wa Bwana.
Asante Yesu Bwana mabwana.
Roho wa Mungu shuka.
Kwa ajili ya uwezo wako Bwana.
Roho wa Bwana.
Kwa ajili ya neema yako Bwana.
Roho wa Bwana shuka.
Asante kwa ajili ya ukombozi.
Roho wa Mungu shuka.
Asante Yesu kwa ajili Bwana.
Shuka Bwana.
Shuka Yesu.
Shuka Jehova.
Umetenda mema na makubwa.
Amen.
Asante Yesu Bwana majeshi.
Oh yes. Oh yes.
Kwa ajili ya
Amen.
Oh yes.
wokovu wako Mesia. Asante Yesu Mesia.
Oh yes.
The name of Jesus.
Kwa ajili ya nguvu zako Bwana.
Komboa watu wako. Watoe kwa utumwa wa mizimu.
Yesu tawala Yesu. Tawala Yesu Baba.
Waweke uhuru. Thank you Lord.
Tawala Jehova.
Thank you, Father.
Oh yes.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ingia kwa maombi.
Asante Bwana Baba kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya neema Mesia.
Yes.
Asante Yesu Bwana mabwana kwa ajili wewe ni mwema Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana majeshi, wewe ni mwema zaidi Jehova, wewe ni mkuu zaidi Jehova.
Hallelujah. Oh yes. Neema inashuka. Holy Spirit of the Lord.
Tumeona ukuu wako Bwana, tumeona uponyaji wako, tumeona ushindi wako Bwana.
Ekelelelelelelele.
Yesu tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana, tunasema unastahili.
Watu wanavikwa nguvu. Wanavikwa nguvu.
Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako liheshimike.
Oh yes.
Wewe ni mwema Bwana mabwana, wewe ni mkuu zaidi Mesia, wewe ni mwema Bwana majeshi, tunakuita Mfalme.
Oh yes. Lord. Sema amina.
Amen.
Na sasa hivi watu wengi wamekwisha kuvikwa nguvu za Mungu tena.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Neema ya Mungu tayari imeshuka kwako,
Amen.
na aliye kupitizia maisha magumu, maana kuna nguvu za kwako alichukua.
Yes.
Mungu amekurejeshea maradufu kwa jina la Mungu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Thimo 24 tuthome 10.
Kitabu ni cha Mithali 24 kuanzia mstari ni wa 10.
Yes.
Ukikata tamaa
Amen.
Ukikata tamaa wakati wa taabu,
wakati wa taabu, jinsi gani nguvu zako ni kidogo.
jinsi gani sio wokovu wako ni mdogo, sio maombi yako ni kidogo, nguvu zako ni kidogo.
Yes. Ni kidogo.
Sema amina.
Amina.
Na ndiposa ibada ya leo tunapokea nguvu za Mungu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tunakwenda kumaliza mwaka salama tukiwa na nguvu za Mungu kupita kawaida.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Pale ulifika mahali ukapungukiwa, unajazwa tena, unaongezewa tena, unavikwa tena.
Amina. Amen.
Tuthie Gikuyu.
Amina.
Thimo 24 mũhari-inĩ wa 10. Ũngĩtuĩka wa kũũrwo nĩ hinya ihinda rĩa thĩna,
Ũngĩtuĩka wa kũũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna, Tikisa mwenzako mwambie unahitaji nguvu za Mungu.
Unahitaji nguvu za Mungu.
Tikisa mwambie unahitaji nguvu za Bwana.
Unahitaji nguvu za Mungu.
Na hatuhitaji nguvu za Mungu tu ndani yetu.
Yes.
Hata kazi tunayofanya inahitaji kazi ya Mungu.
Yes. Amen.
Hata watoto wetu wanahitaji nguvu za Mungu.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Hata katika ndoa zetu na huduma zetu tunahitaji nguvu za Mungu.
Yes. Za Mungu.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna kitu hapa nataka ukielewe.
Yes.
Maandiko inasema ole wake atakayegundua amepoteza nguvu siku ya taabu.
Amen. Yes. Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Yani utakapomuona nyoka mgonge kichwa.
Yes.
Hakuna jambo linakuanga baya kama wakati umeona nyoka alafu unatafuta mti wa kuigonga, mti unakosekana.
Ehe.
Najaribu kusema nini? Wakati vita imeinuka, vita imeinuka, wakati unakwenda sasa kutafuta bunduki na panga ya kupigana vita, unapata hazimo tena, na ni wakati vita imechacha.
Yes. Yes. Uh-huh. Oh yes. Yes.
Wengi wanakuja kugundua hawana nguvu za Mungu wakati kimeumana.
Yes. Mhm. Mhm.
Ufanye nini sasa? Ekorodoa nderegaga ruoro.
Mhm.
Hata kama ulikuwa umeokoka sasa inabidi ukoparate.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ni mkubwa ndio, lakini ametishwa na kakijana kwa sababu kako na kisu.
Mhm.
Najaribu kutafuta kitu na wewe rungu unaweza ukachukua, unapata hakuna.
Mhm.
Watu wengi wanakuja kugundua wamepungukiwa wakati wamevamiwa na mambo, wakati kumekwisha kuharibika.
Yes. Kabisa. Mm.
Sema amina.
Amen.
Hapo ndio anashindwa kai, kwani neema ya maombi ilienda?
Uh-huh.
Kwa nini nimeomba siku mbili na bado mambo haijabadilika?
Yes.
Unaweza ukawa na maombi mengi lakini hauna nguvu za Mungu.
Amen.
Hata Yesu mwana wa Mungu aliwaambia, Roho wa Mungu atakaposhuka juu yenu ndipo mtakapozipokea nguvu za Mungu ndani yenu.
Yes. Amen. Oh yes.
Kuna tofauti ya wokovu na nguvu za Mungu.
Mhm. Na nguvu za Mungu. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema basi atakayezimia siku za taabu na apate nguvu zake ni chache sana.
Yes. Mm.
Kila watu wanasema ya kwamba siamini huyo ni ule kama mimi, sijaamini ni ule mtu, maana walikujua mbele kama mtu mwenye nguvu, lakini sasa umepungukiwa.
Mm. Yes.
Alafu zinapungua wakati unazihitaji, zinapungua wakati
Mm. Mm. Unapozihitaji.
Ũngĩtuĩka wa kũũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna, hinya waku kaĩ nĩ mũnini.
hĩndĩ ya thĩna. Taigui ũngĩtuĩka wa kũrwo nĩ kĩ?
Ukiishiwa na nguvu wakati wa shida.
Na hakuna mtu huwa anagundua yuko na nguvu wakati hakuna vita.
Yes. Huwezi jua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwĩ rwĩmbo tũinaga tene tukauga Mwathani ti makobokobo mbura ya iro kamwĩkĩra na rĩrĩa riũa rĩaneneha kamũikia rungu rwa rĩrĩ. Watu wengi wako hivyo.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Hata hakuna wakati watajiita mkutano waseme ya kwamba leo nataka niifanye general cleaning.
Mhm.
Aende apatane na hizo liboko zake.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Ajue ziko. Lakini sasa tazama, wakati unaenda interview ndio hiyo mvua, ndio unaenda kutafuta mavuli, na ni miaka miwili sasa.
Mhm. Mhm.
Unasema si niliweka, utagombanisha watoto bure. Yaani umekuja kugundua hauna nguvu wakati wa taabu.
Ũngĩtuĩka wa kũũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna, hinya waku kaĩ nĩ mũnini-ĩ.
Hinya waku,
Nguvu zako ni chache.
na ukiwa na nguvu kidogo, vita gani utapigana?
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa bado nakuombea tena, kama vile Jehova aishivyo milele, aliyenichagua na akaniita, nainua mikono yangu juu na kusema uvikwe nguvu tena, uvikwe nguvu tena.
Yes. Amen. Yes. Oh yes. Amina. Amen.
Unavyosema amina, unazipokea nguvu za Mungu.
Yes. Amina.
Uvikwe nguvu tena.
Amen. Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Salimia watu wawili, waambie pokea nguvu za Mungu.
Pokea nguvu za Mungu.
Pokea nguvu.
Pokea nguvu za Mungu.
Pokea nguvu za Mungu tena.
Oh yes.
Atũmwo ĩmwe inyanya.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu Akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria hadi miisho ya dunia.
Rudia tena.
Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu.
Lakini
Mtapokea nguvu.
Tapokea nguvu.
na unaona hata sasa wazipokee nguvu, wazipokee, pokea nguvu, pokea, ndio hizo, pokea.
Yes. Amina. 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 Yes.
Aburudia hapo.
Inasema pale mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu.
Lakini sio wakati huo.
Mtapokea nguvu. Ni sasa.
Hapana.
Sasa hivi
Amen.
Ndio.
zipokee nguvu,
Amina.
Amina.
zipokee.
Nguvu.
Nguvu.
Na kuna watu wanapokea nguvu nyingi,
Amina.
Yes.
watakapofika nazo nyumbani kwao,
Yes.
Amen.
kuguni na mapepo yanaondoka.
Oh yes. Amen.
Kuna watu wenye imani.
Yes.
Wacha nione kanisa la imani.
Amina.
Imani yako ikuponye.
Amina.
Amina.
Oh yes. Tori shoke wewe goko, by the way.
We go by the way.
Sema amen.
Hey.
Kafatawe ukire.
Heri kama uliyekuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kutomboa,
Yes.
usikubali kufungua mlango
Uh-huh.
wa kukupa shughuli siku ya Sunday.
Oh yes. Mm.
Mwanadamu anaweza
Yes.
akazoesha neema ya Mungu kushuka.
Amen.
Yes. Mm-hmm.
Mwanadamu anaweza akazoea kupelekana na Mungu, lakini hawezi akazoea kukaa na shetani, na hawezi akamzoesha shetani kukaa na yeye.
Yes. Mm. Yes.
Amen.
Kabisa.
Unaweza ukazoea kukua na nguvu za Mungu
Oh yes.
Amen.
na umzoeshe Roho wa Mungu kupelekana na wewe.
Amen.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utakapofungua mlango mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, huo mlango utajaribu kuvuka na hautaweza.
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
Funga milango yote ya kukupatia shughuli siku ya Sunday.
Ya Jumapili.
Amen.
Yes.
Oh yes.
Hata wakiitana watu wa kwenu, waambie ni nyinyi mko huko.
Yes.
Siku ya Sabato ni siku ya Mungu.
Sipatikani.
Amina.
Amen.
Hata Yesu alisema, wananiita mimi siwajui.
Oh yes.
Wangekuwa wananijua wangekuwa ndani
Ya nyumba.
Hapa ndani.
ya nyumba ya Mungu. Funga, usikubali hata kama ni kazi ikae.
Yes. Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Shetani atakapoona uko na karoho katamaa,
Yes. Mm.
kila kazi ukipata utanyimwa siku ya Sunday, na utaridhika tu na unone, haitakusumbua hiyo, maana
Kabisa. Mm.
Yes.
ulizoea.
Kabisa.
Lakini pata mtu ambao amezoea kwenda kwa nyumba ya Mungu.
Mm.
Huyo mtu hata ukimfukia karibu abomoe hiyo nyumba,
Amen.
Oh yes.
anasikia ni kama anakuliwa na kuguni.
Yes.
Siku ya Sunday kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mm-hmm. Haiwezekani.
Na ndipo unaona kwamba wengine hata ikifika Saturday anaambia shetani, ati mimi ni mgonjwa koo, kesho niko kwa nyumba ya Mungu.
Mm. Yes. Amen.
Hallelujah.
Na kwa sababu ya kumzoesha roho wa Mungu,
Yes.
Yes.
sema amen.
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 Ikifika Saturday hata shetani anaambia malaika wake, huyu ni kazi ya bure, hata mpatie malaria.
Yes. Amina. Yes.
Yes.
Sunday lazima atafika Kayole,
Aende kanisani.
Yes.
Amina.
hata mumpatie nini.
Woo! Yes.
Ikifika Saturday magonjwa,
Ikaa kando.
Amen.
kama utafunga huo mlango utapata ya kwamba Sunday unapata tushughuli.
Yes.
Kabisa.
Tushughuli, funga zote.
Amen.
Funga. Kuwa makini sana na maanani sana siku ya Sabato.
Yes. Amen.
Ndukanaige kindu na kimwe mbere ya Ngai.
Usiweke kitu chochote mbele ya Mungu.
Turathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Amina.
Na kwa sababu tunakwenda kuzipokea nguvu za Mungu,
Yes.
My Father.
tutakuwa tunauliza Sunday itafika lini?
Woo! Amen.
Twende kwa nyumba ya Baba tukamwabudu kwa haki
Oh yes. Na kweli.
Na kweli.
kweli na kweli.
Oh yes.
Yaani ikifika Thursday tunasema ai, si nisonga songeza hizi masiku.
Hey. Yes.
Natamani kwenda kwa Baba.
Yes.
Natamani kwenda in the house of the Lord.
Yes. Of the Lord.
Amen.
Hello.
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 Yes.
Mm-hmm.
Maana tayari ya kwamba hata malaika wako wanajua.
Yes.
Lakini sio kusema ya kwamba ndĩraigua ũguo.
Ati unahisi tu hivyo.
Mũndũ wothe ũtĩĩte mũthenya wa Thabatũ.
Mtu yeyote anaheshimu siku ya Sabato.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Tubarikiwe na Mungu.
Gĩkuũ gĩũkaga gĩgatindĩkwo.
Kifo inakuja inasukumwa.
Uga amen.
Amen.
Maana kila Sunday anaongezewa nguvu.
Yes.
Amina.
Kabisa.
Hebu rudia hapo.
Inasema pale Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu.
Lakini sasa hivi wewe sipokee nguvu.
Yes. Oh yes.
Pokea nguvu za Bwana.
Amina.
Weka mikono yako juu.
Yes.
Jameni, kanisa la Bwana, zipokee nguvu za Bwana.
Amina. Amen.
Zipokee nguvu za madhabahu.
Oh yes. Amina.
Zipokee Usidanganywe na mtu.
Yes.
Hakuna aliyezipokea nguvu za Mungu na shetani akasimama upande wa kwake tena.
Oh yes. Oh yes.
Hakuna aliyezipokea nguvu za Bwana, magonjwa yakapata makao ndani ya mwili wake.
Hey. Yes. Yes.
Unapozipokea nguvu za Bwana, kila nguvu za giza zinaondoka, kila mapepo na wasukule.
Amen. Amina. Zinaondoka. Amen. Yanaondoka. Yanaondoka.
Hey. Halo? Hello. Hakuna aliyezipokea nguvu za Mungu na akasimama chemist kununua madawa.
Yes. Oh yes.
Na Yesu akamkodolea macho akamwambia, dada, msimba wako, msimba wako umefika mwisho.
Amen. Yes. Oh yes. Amen. Yes.
Nenda, imani yako imekuponya.
Amen. Oh yes.
Halo?
Hello.
Unaona leo?
Yes.
Imani yetu inatuponya.
Amen. Amina.
Aha.
Lakini mtapokea nguvu kisha kuajalia juu yenu Roho Mtakatifu.
Tuthie Gikuyu.
Ciĩko cia Atũmwo 1 mũhari wa 8. No nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa Roho Mũtheru ariũka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa.
Atafikisha hapo. Sema amen.
Amen.
Athamaki wa mbere 19.
Wafalme wa kwanza.
Wafalme wa kwanza 19 kuanzia 1.
Yes.
Na kabla hata hujafungua, hebu nitazame. Na Mungu atusaidie tu.
Amen.
Aliyetuita na akatuchagua.
Yes.
Jehova na atusaidie.
Amen.
Sana sana sisi wateule wa Mungu.
Yes.
Ukifanya uchunguzi wako, watumishi wa Mungu wamezimia.
Yes.
Wengi wamezimia.
Kabisa.
Wengi wamepoteza mali yao.
Sana.
Hata wengine wamepoteza watoto. Na sio kwa ajili Mungu amewaondokea. Ile shetani alijua wakati wameishiwa. Ndiposa mitume wakati mwingine walikuwa wanalia wanasema, unapoomba hata sisi mtukumbuke.
Yes. Tukumbuke.
Sema amen.
Amen.
Shetani ni mjanja sana. Na hata mimi mniombee sana na muwe wa kuniombea.
Yes.
Maana kila mara ninaposimama hapa natumika sana. Na tumesema ya kwamba shamba hata likikuwa ni la gharama sana.
Kabisa.
Kama halina mbolea, kazi ya bure. Sema amina.
Amen.
Shamba lililotumika wakati huo likatoa mahindi magunia.
Yes.
Sasa halitoi kitu. Maana shamba limetumika sana.
Sana.
Every Sunday tunapomaliza ibada, wakati huo ndio nahitaji maombi sana.
Amen.
Ndio nahitaji maombi yenu sana.
Yes.
Maana nimetumika sana. Unaweza niona hata wachungaji wanajua wakati mwingine nawaambia unataka kuniletea mtu kwa ofisi, sina kitu. Sina. Wakati huo nasikia kwamba hata mtu akikuja mwenye pepo siwezi sina. Mumeninyonya kabisa. Wakati huo tunahitaji nguvu za Mungu.
Oh yes.
Na ili uamini pamoja na mimi.
Yes.
Maandiko inasema kwamba Mungu alimtumia Elia.
Amen.
Akaua manabii wa Baali 450.
Yes.
Yes.
Na akaua wengine 400. Ni kumaanisha kwamba aliua manabii wa giza 850.
Yes.
Yes.
Alipokuwa ametumika, hana nguvu.
Yes.
Elia akasema sasa ni wakati wa kupanda juu ya mlima.
Ya mlima.
Nikaongezee nguvu tena.
Yes.
Kabla hajafika kwa mlima,
Yes.
Jezebeli akatuma mtu.
Ndio huyu.
Yes.
Nenda umwambie kama vile ameua manabii wangu, Mungu aniue kama kesho sitaikamata roho yake.
Yes. Sita. Yes.
Sikia, Elia amepata ujumbe wa mwanamke.
Yes.
Alikuwa anapanda kwa mlima akaongezee nguvu. Aliposikia sasa hana nguvu ya kupigana na mwanamke.
Yes.
Maandiko inasema kwamba alitoroka kama mtoto mdogo.
Yes.
Anatoroka kwa nini? Wakati ule hana nguvu.
Yes.
Ametumika, ameisha.
Yes.
Na kama angekamatwa, kwa hakika angeuawa.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Mtu hapo ameua watu, ameua manabii wa giza 800. Sasa anatoroka kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa nini anatoroka? Maana na huku ndani hana nguvu.
Amepungukiwa.
Yes.
Soma maandiko.
Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza. Ahabu akamwambia Yezebeli kila kitu Eliya alichokuwa amefanya na jinsi alivyowaua manabii wote.
Sikia, ni nani anaelezea? Ni Ahabu anaelezea mke wake.
Ni Ahabu. Yes.
Yes.
Wakati mke wake anamwambia haya, wagĩcoka.
Eh. Nimerudi.
Ahabu akamwambia asalala.
Mm.
He, kumeumana.
Sana.
Wale manabii unajiapanga na wao na unalika na wao.
Yes.
Eliya amewakatakata wote.
Ehe. Kabisa.
Eliya amekwisha kuwaua.
Mm.
Maandiko inasema mke wake aliposikia hivyo akajawa na ghadhabu.
Yes. Sana.
Akasema sasa huyo amekuja sana, na kesho nataka roho ya kwake.
Yes.
Roho ya kwake.
Ya kwake.
Roho
Ya kwake.
Ya kwake.
roho ya kwake.
Yes.
Ahabu akamwambia Yezebeli kila kitu Eliya alichokuwa amefanya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Mstari ni wa pili. Hivyo Yezebeli akamtuma mjumbe kwa Eliya na kusema, hao miungu initendee hivyo na kuzidi, kama kufikia kesho.
Kama kufikia
Kesho.
Kesho.
kwanza, fikisha hapo.
My God.
Amepatiwa muda wa kwenda kwa mlima?
Hapana.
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 Si unijibu, amepatiwa muda ya kuendea nguvu tena?
Hapana.
La hasha.
Hapana.
Hapo ndio manabii wengi wameishia. Hapo ndio mitume wengi wameishia.
Yes.
Hapo ndio watu wengi wamekamatiwa.
Mhm.
Wamekamatiwa.
Yes.
Maana wametumika sasa, hawana nguvu.
Mhm.
Hebu nikodolee macho.
Amen.
Kwa nini Ahabu na mke wake ni wakati wanakimbia kutaka kumuua Eliya?
Yes. Mhm.
Maana hata walijua sasa hana nguvu. Hana nguvu. Sasa hii tuko na uwezo wa kumkamata haraka sana. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba nabii wa Mungu aliyeua manabii zaidi ya 800 wa Baali alifika mahali akatamani kukufa.
Yes. Amen. Yes.
Kwa mlima naambia Mungu, niue sasa, nimechoka, niue.
Mm. Mhm.
Natamani kukufa, nimetaabika ya kutosha, nimechoka.
Oh Jesus.
Na kuomba kama unanipenda, chukua uhai wangu.
Oh yes.
Alitamani kukata roho. Kwa nini?
Mhm.
Maana amechoka, huku ndani hana nguvu.
Yes.
Na ukumbuke ya kwamba aliacha mtumishi wake, hivyo hana mtu hata mmoja wa kumshikilia.
Yes. Oh yes.
Anatamani kukufa. Manabii wengi na wachungaji wengi wasipoombewa wanatamani kanisa likufe, wanatamani hiyo huduma ikufe, maana hawana watu wa kuwashikilia.
Yes. Mm. Mhm.
Yesu alifanya kazi kubwa sana kuokoa mitume, na akawaambia kuanzia leo hamutavua samaki tena, mtavua watu.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Lakini Yesu alipokamatwa, maandiko inasema mitume wakakosa watu wa kuwashikilia.
Oh Jesus.
Yes.
Petero akasema, ningetamani sana kazi ya Mungu iendelee, lakini sina nguvu.
Mm. Yes. Kabisa.
Akaambia Luka, mimi nimeenda kwa kazi niliyozoea. Hebu tupige picha mitume wakitoa kanzu, akitoa tai, akisema moyo unatamani sana, lakini mwili hauna
Yes.
Hauna nguvu.
nguvu.
Oh yes.
Na ni ukweli, walirudi kwa kazi yao ya zamani.
Mhm.
Waliacha huduma ya Mungu ikufe, waliachanisha kanisa la Bwana, walirudi tena kwa kazi yao.
Mhm. Kabisa.
Kwa nini?
Mm.
Walikosa watu wa kuwashikilia.
Kabisa.
Sio nyinyi tu mnahitaji maombi, hata sisi tunahitaji tena sana.
Oh Jesus.
Oh yes.
Ya mwisho ulipiga magoti lini uniombee?
Mhm.
Yes.
Ya mwisho uliniombea lini?
Mhm.
Kama leo nimekuambia na wagawia nguvu, hivyo nikitoka hapa niko empty.
Mm.
Na si hata ukifika kwa nyumba upige magoti, uambie Mungu kwa nguvu tuliyopokea ya Baba, na wewe Mungu mrejeshe maradufu,
Amen. Amen.
Oh yes.
Oh yes.
mrejeshe maradufu.
Oh yes.
Amen.
Sema amen.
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 Niguo ndigakorererwo.
Amen.
Ndiposa nisipatwe.
Turathimwo nĩ Ngai,
Amen.
Tubarikiwe na Mungu.
tondũ yathua ndongoria.
Tikinyagira nyeki.
Kinyagira nyeki.
Na shetani alipojua hiyo alisema, nitagonga kiongozi na
Yes.
Ili kondoo watawanyike.
wao kondoo watatawanyika.
Watawanyike. Yes.
Hivyo shetani hana haja na wewe, mimi ndio natafutwa usiku na mchana,
Mhm.
Yes.
maana nikigongwa umetawanyika, umeisha.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Tubarikiwe na Mungu.
Kanitha ũyũ mũrona mũthaka ũguo wĩ ciande-inĩ ciakwa.
Kanisa hili mwaliona nzuri liko katika bega yangu.
Na rĩu kwĩna ũngĩ mũtarawona.
Na kuna jambo hamulioni.
Kwĩna kanitha ũngĩ mũtarawona.
Kuna kanisa mwingine msiouona.
Mũnene wa icicio na wĩ thĩinĩ wa nda yakwa.
Kubwa ya kioo na iko ndani ya tumbo langu.
Ũgaciarwo rĩ mwaga kũhoera?
Utazaliwa lini usipoiombea?
Sema amina.
Amen.
Amen.
Elia ndio huyu anatoroka. Alafu anafika mahali anakaa, analia, anasema kai, sasa nitakufa nini?
Yes.
Nitakufa, analia. Ikara thĩ mũthuri, analia sana. Alafu anasema sawa, acha safari iendelee.
Amen.
Alafu akikumbuka ya kwamba hata mtumishi wake
Yes.
Amemwacha.
amemwacha.
Yes.
Amemwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusipokuwa na maombi mengi tunazidi kupoteza.
Kabisa.
Hapo ndio unaona kwamba mtu alikuwa na kitu lakini vita ikichacha anakiacha.
Anaondoka.
Kweli.
Halo,
Halo.
Hello.
kama vile mnajua kwamba kukiwa ni wakati
Wa vita.
Ndio.
wa vita, hata kiatu ikikusumbua,
Wakukimbiza.
Unaitupa.
Unaacha.
koti ikikusumbua,
Unaacha.
Unatupa.
wĩkaga ũrĩa wothe ũngĩka
Kweli.
Unafanya vile unaweza
Huko.
nigetha ũhotane.
ili uokoe maisha yako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Wale watu wanapenda maombi na wanajua Mungu.
Yes.
Yes.
Kanisa linahitaji maombi kwanza Sunday.
Amen.
Ibada ikimalizika, maana hapo ndio shetani anakuja.
Kabisa.
Maana anajua aliyekuwa kwa ibada ametumika sana. Na kwa sababu ya kuchoka, labda hata weza kuamuka maombi ya saa 9.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuthome.
Mstari wa kwanza inasema, Ahabu akamwambia Yezebeli kila kitu Eliya alichokuwa amefanya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Mstari ni wa pili.
Yes.
Hivyo Yezebeli akamtuma mjumbe kwa Eliya kusema, hao miungu initendee hivyo na kuzidi, kama kufikia kesho,
Kama kufikia kesho,
Kia kesho.
wakati kama huu, sitaifanya roho yako
wakati kama huu. Sasa Elia atapanda juu ya mlima akaombe, ama ni kutoroka atatoroka?
ni kutoroka tatoroka, kama mmoja wapo wao hao manabii.
Kutoroka.
Mstari ni wa tatu.
Yes.
Eliya aliogopa,
Elia,
Aliogopa.
aliogopa, my God.
hebu imagine nabii anaogopa mwanamke, kitu kidogo kama siafu, ukilinganisha na kazi kubwa aliyofanya.
Yes. Aliyofanya.
Aliua manabii wachawi zaidi ya 800.
Yes.
Na haka kama mwanamke kamoja kanafanya atoroke.
Anafanya
Sio kupenda, na huku hana kitu.
Mstari ni wa tatu. Eliya aliogopa na akakimbia kuokoa maisha yake.
Akakimbia kuokoa maisha yake.
Maisha yake.
Alipofika Beersheba katika Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Akafanya nini?
Akamwacha mtumishi wake.
Akamwacha mtumishi wake.
Wangapi wameacha huduma za Mungu?
My God.
Wangapi wameacha maono makubwa?
Sana.
Wangapi wameacha kazi walioitiwa?
Yes.
Wamepoteza sana. Na hata wewe usipojua kumaintain nguvu za Mungu, utakuja kupata kwamba mbeleni ulikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini unapofika pale hauna kitu. Hapo ndio utasema ya kwamba nilikuwa nayo, nilikuwa nayo. Katika vita umepoteza bila kujua. Inua mkono juu, sema Mungu nisaidie.
Ee
Mungu
Ee Mungu
Mungu
nisaidie.
nisaidie.
Sema Jehova nisaidie.
nisaidie. Jehova
Jehova nisaidie.
Jehova nisaidie.
nisaidie. Eliya aliogopa na akakimbia kuokoa maisha yake. Alipofika Beersheba katika Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mstari ni wa 4. Lakini yeye mwenyewe akatembea mwendo wa kutwa nzima katika jangwa, akafika kwenye mti wa mretemu, akakaa chini yake na kuomba ili afe.
Sikia, na kuomba ili
Afe.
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 mtu mwenye ako na destiny kubwa, labda hata alikuwa na maono ya kanisa la ghorofa, lakini anaambia Mungu, mahali nimefika, acha nife, acha nife.
Yes.
Na angekuwa na backup, na angekuwa na watu wanamuombea.
Bwana saidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na angekuwa katikati ya wiki kutoka Thursday, kuna watu wanaomba kwa ajili ya baba.
Yes.
Wanasema Mungu umjaze nguvu zako atakaposimama siku ya Sunday, asije akatuambia ya kwake, yale itakayotoka ndani ya kinywa chake isiwe imetoka tu kwa mwili, iwe imetoka kwako.
Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Wanamuombea.
Oh yes.
Lakini yeye mwenyewe akatembea mwendo wa kutwa nzima katika jangwa, akafika kwenye mti wa mretemu, akakaa chini yake na kuomba ili afe.
Lakini
Akasema, yatosha sasa.
Yatosha sasa.
Sasa Bwana, Ondoa roho yangu, kwani mimi si bora kuliko baba zangu. Mstari ni wa 5. Kisha akajinyosha chini ya mti.
Utakaposikia mtu anakata tamaa, kile ameishiwa ni nguvu hana.
Yes. Ni nguvu.
Yes.
Muombe nguvu ya safari.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Muombe nguvu ya kuendelea.
Amen.
Oh yes.
Na pia natamani kukufa. Na ukumbuke haya maombi anaomba akiwa peke yake.
Kabisa.
Mtumishi wake yuko wapi? Mtumishi wake yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi yuko wapi?
Mm-hmm.
Manabii wengi wameitwa na Mungu.
Yes.
Wanafika kiwango wanapoteza mpaka watoto wao.
Kabisa.
Wanazika, na sio kupenda. Sio kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Eli angetamani sana watoto wake wamrithi, wawe manabii, lakini angalia walikuwa wabangi.
Oh yes. Mm.
Sijui kama unapata hiyo.
Mm-hmm.
Nabii ameaminiwa na Mungu madhabahu, lakini watoto wake ni watu wa bangi na miraa.
Kabisa.
Jambo gani lilifanyika? Waliatakiwa.
Mm-hmm.
Waliatakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine nahitaji maombi yenu.
Yes.
Niombee, ombea familia yangu, ombea mke wangu, ombea watoto wangu.
Mm-hmm.
Maana mimi wasiponipata wanaweza wakaguza yule.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩtũranyitana.
Amina.
Tunaelewana?
Wengi walianzia vizuri, lakini wanafika mahali wanakuwa hawana nguvu tena.
Yes. Mm-hmm.
Wanalia wakisema, Mungu umeruhusu hii kwa nini? Kwa nini hili limenipata?
Mm-hmm.
Unajua ni kwa nini? Shetani alimtaimu wakati ametumika, amekoboa watu wengi, amefungua watu wengi.
Mm-hmm.
Shetani akaambia malaika, ngojeni. Anaishiwa sasa hivi. Anaishiwa. Anaishiwa, anaelekea kuishiwa.
Mm.
Maana wanasoma ile gauge.
Kabisa.
Wanaona kadri anavyofanya kazi ndio anaendelea kufanya nini?
Ndivyo nguvu inapungua. Kupungua.
Kufungua.
Wanasema basi sasa hivi hata tukikuja usiku, hata tusikia ng'o, amechoka.
Yes.
Ameishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapo ndio kanisa linatakiwa. Hapo ndio kanisa linakamatiwa na ufalme wa anga.
Mm.
Hapo ndio majini na mapepo.
Mm-hmm.
Unapata kanisa lilikuwa ni zuri sana, lakini vita imetokea.
Yes.
Watu wanainukiana wenyewe kwa wenyewe, wanakulana huyu, huyu hataki kuona huyu, huyu anainukia huyu.
Mm.
Kumaanisha kwamba watu wamelala.
Yes.
Na watu kulala wakati nabii ametumika sana, ametumika sana, amechoka.
Yes.
Wakati mwingine nachoka hata natamani naambia mtu sasa sina nguvu ya kupeleka gari. Natafuta mchungaji mmoja anamwambia ndio nyinũkie ndirĩ na hinya.
Mm-hmm.
Sichoki mwili. Sijui kama mnanielewa.
Oh yes.
Sichoki mwili.
Oh yes.
Hapana, sichoki. Lakini na huku ndani.
Mm-hmm.
Napungukiwa.
Sasa hivi umeniangalia hivi bila kujua. Sasa kila mtu hapa ako na straw na ni mimi mnakunywa.
Kabisa.
Taroro ũcio ũngĩgwaca. Tarore anyitĩte yake. Kila mtu anavuta.
Anavuta.
Yes.
Maana Mungu anaposhuka hashuki kama jiwe.
Yes. Uh-huh.
Mungu anachukuaga nguvu zake anaweka ndani yangu.
Yes.
Na mimi nitoe niwapatie.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Zinapita, mimi ni mita.
Mm.
Mimi ndio transformer.
Kabisa. Una supply.
Kutoka hapo nisambaze kwenu.
Usupply.
Hivi itafika mahali upate ya kwamba sina nguvu.
Mm-hmm.
Sina Na ukumbuke baraka ni roho.
Nguvu.
Yes.
Ndiposa Isaka anamwambia mtoto wake, my son,
Mm. Sina.
hata moja sina.
Sina.
Hata ya kukuambia tu uwe na ngiri moja sina.
Sina.
Baba yake anamwambia sina, maana alikwisha kutoa zote. Inua mkono sema, Mungu saidia mtumishi wako.
Mungu saidia
Mungu saidia mtumishi
Inua
mtumishi wako.
wako.
mikono tena sema, Bwana mtetee nabii wako.
Bwana mtetee nabii wako.
Mtetee nabii wako.
Kazi kubwa ninayoifanya hapa, usifikirie shetani anafurahia.
Mm.
Usifikirie shetani anafurahia.
Anafurahia.
Natafutwa kwa ajili yako. Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Tondũ rĩrĩa ndĩiguĩte,
Wakati nimejisikia,
we nĩwe tawa.
wewe ndio taa.
Rĩrĩa kĩ?
Wakati amejisikia vizuri.
Ũgatuĩka tawa tondũ nĩ ngwakĩirie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ĩ ũngĩrigwo?
Je, ukakosa kujielewa?
Haro, wĩrigwo.
Halo? Ukose kujielewa.
Wage kũ-maintain gĩthima kĩrĩa Ngai aheanĩte.
Ukose kumaintain ile kisima Mungu amepeana.
Mũgo wa Kĩbirũ akuire eroreirwo.
Yule nabii wa kale alikufa tu watu wakimtazama.
Mimi nakuombeanga, wewe unaniombeanga.
Acha nione mtu ananiombeanga, usinidanganye. Mtu ananiombeanga. Asante na uendelee sana.
Amen.
Tuthie Gikuyu.
Athamaki wa mbere mũrango wa 19 mũhari-inĩ wa mbere. Na rĩrĩ, Ahabu akĩra Jezebeli ũrĩa wothe Elija ekĩte, ona ũrĩa oragithĩtie anabii othe a Baali na rũhiũ rwa njora. Mũhari wa kerĩ. Nĩ ũndũ ũcio Jezebeli agĩtũmĩra Elija mũndũ akamwĩre atĩrĩ, Ngai ciakwa irothuura ona ikĩrĩrĩrie gũthuura, angĩkorwo ihinda ta rĩrĩ rũciũ ndigatũma muoyo waku ũhane ta wa ũmwe wa anabii acio ũroragire. Mũhari wa gatatũ. Elija agĩtigĩra akĩũra nĩguo ahonokie muoyo wake. Akinya Birishiba kũu Juda, agĩtiga ndungata yake kuo. Mũhari wa kana. Nowe mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya ũmwe na kũu werũ-inĩ, agĩkinya mũtĩ-inĩ wa mwethia, agĩikara thĩ kĩĩruru-inĩ kĩaguo, akĩhoya akue.
Kinyia hau. Ndahoya kĩrĩa gĩothe ũtete
Naomba kile ulichopoteza
Amen.
nĩ ũndũ wa kwaga hinya,
kwa ajili ya kukosa nguvu,
Amen.
Ngai agũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ.
Mungu akurejeshe siku ya leo.
Amen.
Ndakĩambararia moko makwa, ndirambararia me matheri.
Amen.
Nimeinua mikono ikiwa tupu, kile ulichopoteza, kile kilichopotea, Bwana
Kĩrĩa gĩothe wanate, kĩrĩa gĩothe kĩanora, Ngai arogũcokeria
Amen.
akurejeshe katika jina
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
Amen.
safi la Yesu Kristo.
Hebu nitazame, umewahi jua watu wengi sana wale wako deep kwa wokovu na kwa kujua Mungu, kuna nguvu hawana, wanakuanga hawana nguvu ya kufanya biashara.
Yes. Yes.
Ndiposa utapata kwamba masikini wengi ni wale wameokoka, wako na utakatifu wa kuita Mungu na kuitika, lakini biashara zao ziko na shida.
Yes. Sana. Azisungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako na Mungu mkubwa sana, lakini kuna nguvu hawana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini leo kabla nikuambie shalom,
Yes.
Yes.
unakwenda kuzipokea nguvu za kufanya biashara.
Amen. Amina.
Kama ni ya kwako, inua mikono, sema amen.
Amen.
Nasema unakwenda kuzipokea nguvu za kufanya biashara ukiwa uko na imani ya kutosha.
Amina. Amen. Yes.
Nasema kuna nguvu, kuna nguvu unazipokea.
Amen. Amina.
Haleluya!
Hallelujah.
Nguvu za Mungu zionekane hata katika biashara yako.
Amen. Oh yes.
Amina.
Inua mikono, sema oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Sema oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Sema kwa sauti oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Unapata watu wa Mungu hawana nguvu ya nini?
Ya biashara.
Lakini watu wa mataifa
Wanaendelea vizuri.
nio maihũrĩte kamũkũnji,
Wamejaa pale Kamukunji.
mena mabiashara mama milioni ba mbeca, lakini huyu ameokoka, hata akisali asubuhi akifika, kazi yake imefifia, iko na shida, maana kuna nguvu alinyang'anywa.
Wana mabiashara makubwa. Milioni ya pesa. Kabisa.
Lakini leo nimetumwa na Simba wa Yuda ya kwamba kila mtu mwenye imani, nguvu za kufanya biashara, nguvu za kuongezeka, nguvu za kupanuka, nguvu za utajiri unakwenda kuzipokea.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba. Pokea nguvu ya kufanya biashara, pokea nguvu ya utajiri, pokea nguvu ya kupanuka.
Amina. Amen.
Oh yes.
Oh yes.
Na nimekuapisha
Amen.
Kwa jina la Yesu.
uwe umeokoka milionea.
Amen.
Amina.
Hey, hey.
Yes.
Yes.
Nimekuapisha
Amen.
Yeah.
uwe umeokoka mtu mwenye mali nyingi.
Oh yes.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wameokoka ndio wanasumbua kondakta, wapunguziwe nini?
Fear.
Na vile ako na Biblia kubwa
Yes.
nitawa pastor wa Anglican ena nene muno nginya nĩratica akĩingĩra ngari, lakini kwanza alibagain
Mpaka ni nzito. Ni mzito inatisha. Akiingia kwenye gari.
uga amen.
Amen.
Sema amen.
Kondakta arauga 80 korage mundu wa Ngai na kĩrĩkanĩro aramũgũtha ũguo akĩmwĩkaga ũguo.
Joy.
Chwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ikome kwa jina la Yesu.
Ikome leo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wacha nione mtu anasema nahitaji nguvu za kupanuka,
Nahitaji nguvu za kupanuka,
Nahitaji nguvu za kupanuka,
nguvu za kufanya biashara,
nguvu za kufanya biashara.
nguvu za kufanya biashara.
na ile nguvu mnakwenda kuipokea leo.
Amen.
Yes.
Mimi tayari nimekufungua.
Aha.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hata ikiwezekana Mungu akupanue,
Amen.
Yes.
apanue mambo ya kwako.
Amina.
Tupatane hapa tu siku ya Jumapili.
Yes. Yes.
Watu wasikuzoee, wacha watu waulizane, jamani, nimekaa bila kuona mtu fulani ndani ya huduma.
Amen. Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Semanagia Sunday we.
Tukutane Jumapili wewe.
Ikikuwa na weekdays, umekuja na bahasha mnono ya kurudishia Mungu shukurani.
Yes. Ya shukurani.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu akutoe kwa hiyo kiti ya mahangaiko.
Amina.
Yes.
Hiyo kiti ya huduma Mungu akutoe.
Amen.
Amen.
By the way, hii naiongea nikimaanisha wale wanakuja huduma ni watu wapya, kwa sababu wewe unazipokea nguvu za kufanya biashara.
Yes. Yes. Amen. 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 Amina.
Amen.
Oh yes.
Nani anasema anataka hiyo?
Amen.
Amen.
Nani anasema anataka hiyo?
Oh yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Aha.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu ndiye ambaye huwapa uwezo wa kupata utajiri na hivyo kulithibitisha agano lake
Aha.
Amen.
Yes.
ambalo aliwaapia baba zenyu.
Yes.
Aha.
Rudia tena na nitafutiwe.
Inasema
Kuna ingine ya Kiswahili nasema ya kwamba nguvu inapaswa kutaja nguvu. Nguvu ya kupata nini?
tajiri.
Sema amen.
Amen.
Abu kama sako mwambie wewe utajiri sio maombi.
Utajiri sio maombi.
Wewe ndo mwambie utajiri sio maombi.
Utajiri sio maombi.
Mwambie nguvu.
Nguvu.
Na unaona leo hizo nguvu unazipokea.
Amen.
Nguvu za kupata utajiri unazipokea.
Oh yes. Amen.
Wacha nione wale wako na imani, inua mikono yako juu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, yeyote anasema amina.
Amen. Amen.
Bila shaka akiwa na imani ya kutosha, natangaza nikiwa nabii wako, azipokee nguvu za kupata utajiri, azipokee nguvu za kupanua mambo yake, apokee nguvu ya kumwezesha kuwa na mali,
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Yes.
Oh yes.
Amen.
apokee nguvu
Amen.
Yes.
na mali mkubali.
Yes.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Inua mikono, sema nimepokea nguvu.
Nimepokea nguvu
Nimepokea nguvu ya kupata mali.
Nguvu ya nini? Nguvu ya nini?
ya kupata mali,
Ya kupata mali.
Halo?
Hello.
Acha nione mwenye anasema kuanzia leo yeye ni tajiri mkubwa.
Oh yes.
Acha nione maskini wa Mungu. Kenya na mutheni wa Ngai. Rĩu agatondũ rĩu andũ matonga o rĩmwe.
Amen.
Tumetajirika mara moja.
Nguvu za
Ya kutajirika.
kutajirika mali.
kupata utajiri.
Mali.
Yes.
Oh yes.
Nguvu za kupata mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo nguvu zetu hazitapotea tena.
Amina.
Halo?
Hello.
Hata ukimwona shetani anapita hapo karibu na wewe, kama hajakuongelesha,
Amen.
Yes.
achana na yeye.
Mm.
Halo? Sema amen.
Amen.
Wewe akikusalimia salimika. Si wanaongeaga na Mungu?
Mm.
Kama hajakanyaga laini yako sawa.
Mm-hmm.
Lazima ni Yesu.
Amen.
Hata Mungu alimuuliza wewe umetoka wapi?
Mm-hmm.
Akasema kuzurura zurura.
Ehe.
Lazima ni Ngai.
Amen.
Hivyo kama hajakuongelesha sawa.
Yes.
Na anaweza kuulia, anaweza kuongelesha akuulie habari yako mwana wa Mungu.
Yes.
Kwa ule mama Kayae ni wapi?
Mm.
Kama unajua mwambie ni huku.
Yes.
Wakapambane.
Mm.
Kama hajakanyaga laini yako.
Chana eh.
Najaribu kusema hivi, hatutapoteza nguvu tena.
Amen.
Amina.
Wale wako na smartphone,
Yes.
kuna mahali ikifika ikitumia moto sana, yenyewe inakuandikia, inakuambia usefu nini,
Yes.
Power saving mode.
Power saver.
alafu inakuambia kwamba kuna app fulani itazima, labda ilikuwa 10%.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Ukikubali isefu hiyo moto, inakuambia sasa nitakaa masaa mawili na wewe utatumia app tatu, ya kupiga, ya message na ya M-Pesa.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Hizo zingine ambao hautumii inafunga.
Zote.
Sema amen.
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 Si kuanzia leo tukubali kusefu nguvu zetu.
Amen. Amen.
Yes.
Si tukubali kusefu.
Amen.
Yes.
Sema amen.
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 Usitumie energy yako kwa mambo bure.
Mm-hmm.
Ukiona shetani amepita huku mnaweza, wewe unaitwa nani?
Mm-hmm.
Kutoka wapi? Umeingilia wapi? Unamuuliza nini? Wacha kwenda zake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaona kwa sababu leo tuna sefu moto.
Yes.
Tuna sefu energy.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Watabaki na maswali.
Yes.
Alipenyea wapi?
Alipitia.
Alipitia wapi?
Yes.
Hiyo ni yao wasome rembo.
Kabisa.
Wasome
lebo.
Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata.
Ndiye Ndiye Akupae nguvu.
akupae nguvu. akupae nguvu.
Na unaona hata leo wacha akupe nguvu.
Yes.
Wacha Bwana akupe nguvu.
Yes.
Unaposema amina, Bwana akupe nguvu.
Yes. Amen.
Za kupata utajiri.
Amina.
Rekia Johnny.
Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako.
Kinya au tuthie Gikuyu.
Amen.
Gũcokerithia Maathani mũrango-inĩ wa 8 mũhari wa 18. No rĩrĩ, ririkanagai Jehova Ngai wanyu, nĩgũkorwo nĩwe ũmũheaga hinya.
Hey, ĩrocoke hinya.
Nguvu.
Ndũmwĩre hinya.
Nguvu.
Na unajua leo tumepokea nguvu aina nyingi sana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini hii ya mwisho, hapa ndio tunakwenda kumaliza nayo.
Yes. Yes.
Ni nguvu ya kutusaidia tuweze kupata mali.
Amen. Yes.
Tusiwe watu wameokoka.
Yes.
Tusiwe watumwa.
Amen.
Tusiwe masikini.
Amen.
Tuwe watu wanajua Mungu.
Yes.
Lakini tuko na mali. Thoma rĩngĩ Gĩkũyũ.
No rĩrĩ, ririkanagai Jehova Ngai wanyu, nĩgũkorwo nĩwe ũmũheaga hinya wa kwĩgĩra na ũtonga.
Amũkĩra ũtonga ũcio Ngai aheana.
Pokea utajiri ambao Mungu amepeana.
Kama umepokea nguvu, umepokea mali.
Yes.
Amen.
Kama umepokea nguvu, umepokea mashamba.
Yes. Amina.
Kama umepokea nguvu, umepokea pesa.
Yes. Amina.
Kama umepokea nguvu, umepokea utajiri.
Yes.
Amina.
Luka 1 mstari wa mwisho ambao ni mstari wa 8. Luka 1 mstari wa mwisho kabisa. Luka 1, sijui kama imefika 80.
Yes.
80.
Aha, Luka 1:80 tusome.
Inasema yule mtoto akakua.
Yule mtoto Na huyu sasa ni Yohana. Huyu sio Yesu. Huyu ni Yohana.
Ni Yohana.
Soma tena.
Inasema yule mtoto akakua na kuongezeka
Yule mtoto akakua na kuongezeka. Sema amina.
Amen.
Nimekuapisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuanzia leo, roho unayoipokea, nguvu unayoipokea, sio ya kukupunguza, bali ni ya kukuongeza.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Unaposema amina, nenda ukaongezeke.
Amina.
Unaposema amen, biashara yako ikaongezeke.
Yes. Amen. Yes.
Unaposema amen, watoto wako wakaongezeke.
Yes. Amen.
Unaposema amen,
Oh, yes.
mali yako ikaongezeke.
Iongezeke. Amen.
Inua mkono, sema oh yes.
Oh, yes.
Sema kuanzia leo
Yes.
Kuanzia leo.
ni kuongezeka.
Kuanzia leo. Ni kuongezeka.
Wanaotutazama wakiwa mbali, nguvu wanazozipokea sio za kuwapungua, sio za kuwapunguza,
Yes. Yes. Oh, yes.
Amen.
ni nguvu Oh yes.
Za kuongezeka.
Yule mtoto akakua na kuongezeka nguvu katika roho.
Na kuongezeka nguvu Sema amen.
Katika roho. Amen.
Nimekuapisha kwa damu ya mwana kondoo.
Yes.
Hata wakikuwekelea mikono, hata wakikusalimia na mikono ya kichawi, usipungue mwanangu.
Yes. Oh, yes. Amen.
Usikubali kupungua.
Yes.
Na kuapisha nikiwa ndani ya roho, na kwa sababu kule unaenda haujui utapatana na dhaburi gani.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Bwana akulinde.
Amen.
Amen.
Ukipatana na watu wa macho mbaya, watu wa macho mbaya, ukipatana na watu wa kisirani na kuapisha, usikubali kupungua.
Aha. Mbaya. Amen.
Nani anasema sitapunguka?
Sitapunguka.
Nani anasema sitapunguka?
Sitapunguka.
Nani anasema kuanzia leo nimekataa?
Kuanzia leo nimekataa.
Sitapunguka.
Sitapunguka.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema basi na yule mtoto akaendelea kuongezeka nguvu.
Yes. Yes.
Kama tayari umehesabiwa pamoja na watoto wangu.
Yes. Yes.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu. Ongezeka nguvu. Jameni, jameni, my Lord, ongezeka nguvu.
Amina.
Na sio nguvu za kiroho tu, hata za kufanya biashara,
Hapana.
Amina.
hata za kutajirika.
Amina.
Sijui nani ananipata vizuri jameni. Nani ananipata vizuri?
Oh yes.
Kama unanipata vizuri, moyo wangu bila shaka nĩndakũhe kĩrĩa ngũkuĩte.
Oh yes. Amen. Nimekupatia kile nilibeba.
Nĩndakũnengere kĩrĩa ngũkuĩte.
Nimekupatia kile nilibeba.
Moyo wangu bila chuki, bila shida.
Yes. Yes.
Ukipenda kila Mungu alinipatia, nimekupatia.
Amen. Yes. Amen.
Nenda ukaongezeke, nenda ukaongezeke.
Yes. Amen.
Ongezeka nguvu, ongezeka.
Amina. Amina.
Ah, ndũthiĩ Gĩkũyũ.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Luka mũrango wa mbere mũhari wa 80. Nako kana kau gagĩkũra.
Nako kana kau gagĩka atĩa?
Gagĩkũra.
Wewe wĩtĩkĩrio ũkũre.
Wewe umekubaliwa ukue.
Hiyo biashara unafanya, ukubalishwe uongezeke.
Yes. Amen.
Na anayekusumbua, Bwana amsumbue.
Yes. Amen.
Anayekutesa, Bwana amutese.
Yes. Amina.
Aliyekuzuilia, Bwana amzuilie.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Acokera rĩngĩ we na Ngai.
Nako kana kau gagĩkũra.
Ngithĩria ũcio ngĩmwĩra wambĩrĩria gũkũra ũmũthĩ.
Uanze kukua kuanzia leo.
Uanzie kuongezeka kuanzia leo.
Amen.
Kama mapato yako ni kidogo, yaongezewe na Mungu.
Ehe. Amen.
Jamani, leo tunapokea nguvu za kupata utajiri.
Yes.
Na hii sio kwa watu wote, kwa watu wenye imani.
Oh yes.
Tufanyishe imani yetu kazi.
Kazi. Amen.
No ũraigua kwenda kĩndũ kĩa magegania mũkĩrĩte.
Nani anahisi kwamba kuna kitu amepokea cha ajabu?
Sema amina.
Amen.
Wengine Roho wa Mungu atawapata wakiwa wamelala.
Oh yes.
Watasikia kuna jiwe kubwa limelalia kwenye kifua chao.
Oh yes. Sana.
Na wao watakapokuwa wanainuka, watainuka kama simba.
Yes. Amina.
Simba wa kike.
Amina.
Watainuka wakiwa na nguvu.
Yes.
Maandiko inasema alipojua Samson ameng'olewa macho, akaomba watu waliokuwa karibu na yeye.
Yes.
Wakasema ndio, wameng'oa macho yangu.
Yes.
Lakini ndahoya mũnyitithie.
Amen. Nahisi naomba muniguzishe.
Mũnyitithie itugĩ.
Muniguzishe.
Oh yes.
Amen.
Kuna watu wanapokea nguvu za Bwana.
Amina.
Kuna watu wanapokea nguvu.
Amen.
Alipojua ameng'olewa macho, immediately akaingia kwa maombi.
Yes. Yes.
Akira Ngai, mara ya mwisho nipe nguvu tena.
Akaambia Mungu. Yes. Amen.
Siombi mara mbili.
Yes.
Mara ya mwisho nipe nguvu
Amen. Tena.
Kaambia kijana, wewe uko na macho, ninguzishe
Aha. Yes.
kwenye vikingi.
Pila.
Alipozikamata, maandiko inasema akaita Mungu.
Yes. Amen.
My God.
Alipoita Mungu, nguvu zikashuka.
Yes. Amina.
Nguvu zikashuka.
Oh, yes.
Maandiko inasema nyumba iliyokuwa imejengwa na aina yote ya chumba aliibomoa.
Yes. Yes.
Unapopokea nguvu, kila madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Unapopokea nguvu, kila madhabahu ya kwenyu hakikisha umebomoa.
Yes. Yes.
Ulioshongewe gũkũ kweli?
Uko huku kweli.
Nani anasema nataka nguvu?
Yes.
Nani anasema nataka nguvu?
Yes.
Nataka Unapozipokea nguvu za Bwana,
nguvu.
Amina.
madhabahu yaliyokutesa nimekuapisha kwa jina la Bwana.
Yes. Yes.
Nenda ukaharibu, nenda ukabomoe. Haleluya.
Yes.
Watu wakifikiria ni mchezo, aliambia Bwana, nipe nguvu.
Yes. Amen. Yes.
Baada ya dakika 10, nyumba ya ghorofa na ya chuma
Amen.
My God.
Ikateremuka.
ilikuwa chini.
Oh yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Tunaponenda kumaliza mafundisho ya leo, unapozipokea nguvu, madhabahu ya baba yako ya kichawi nenda ukayabomoe.
Amen. Yes. Amen. Inabomoka. Amen.
Madhabahu ya ukoo ya majini, nenda ukayabomoe.
Inabomoka. Amina. Inabomoka.
Kila madhabahu yaliyosimama kinyume na biashara yako, yabomoe, yabomoe.
Inabomoka. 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 Yes. Amina.
Piga kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia tena kukuapisha.
Yes.
Ukizipokea nguvu, kila madhabahu iliyokuzuilia iangushe chini.
Amina. Inabomoka. Amina.
Hey, hey, hey.
Yes.
Unapozipokea nguvu, madhabahu ya ukoo wa kwenu inayotesa watu wa damu ya kwako, hiyo madhabahu ibomoe.
Yes. Inabomoka. Yes. Yes. Inabomoka. Amen.
Na kwa sababu Bwana atatufanikisha Christmas,
Yes. Amina. Yes.
unaingia huko kama buffalo.
Na mshindo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kuna kitu nilikuambia mara bado nitarudia.
Yes.
Hakuna mtu aliyezipokea nguvu za Bwana ndani yake akabaki wa kawaida.
Yes. Akabaki vile. Yes.
Hakuna mtu aliyezipokea nguvu za Bwana akateswa na wachawi.
Oh yes. Oh yes.
My Lord.
Yes.
Na kuna kitu moja hawajui, ni macho waling'oa, lakini nywele inamea tena.
Yes. Yes. Oh yes. Inamea tena.
Ni macho waling'oa, lakini nywele
Yes. Inamea tena.
inamea tena.
Amen.
Unapozipokea nguvu za Bwana, kila madhabahu ina mikono, sema chini.
Yes.
Chini.
Madhabahu ya mizimu sema chini.
Chini. Chini.
Madhabahu ya majini, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya utumwa, madhabahu ya magonjwa, sema chini.
Chini. Chini. Chini. Chini. Chini. Chini.
Haleluya.
Hallelujah.
Tathoma rĩngĩ nĩwe tũrĩ Gĩkũyũ. Yule mtoto akakua kiongezeka nguvu.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na biashara kesho, ukiingia uingie na nguvu, nguvu mpya.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Amina.
Kila atakayepatana na mahubiri haya, hata akiwa ng'ambo, nguvu za Bwana zinaenda kushuka.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Mgurumo mkubwa unaenda kushuka.
Yes. Amen.
Na ili uamini, unazipokea nguvu.
Yes. Amina.
Utakapofika ndani ya nyumba, kuna mapepo yatatoroka, yatoke kwa nyumba.
Yes. Yes. Yanaondoka. Yanaenda.
Oh yes.
Oh yes.
Utakapofika ndani ya nyumba, magonjwa yatapotea.
Yes. Yes. Yanaondoka. Kwa jina la Yesu.
Hiyo kiroho ya umasikini, magonjwa ya kisukari,
Inaondoka. Inaondoka. Inaenda.
magonjwa ya presha, arthritis, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya stroke,
Inaondoka. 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 Inaondoka.
H. pylori, ya infection,
Inaondoka. Inaondoka.
hata mapaka ya landlord
Yanakwenda kabisa.
Nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩcioranagia.
Tukorana kutondũ Mwathani nĩaratũingata. Umai umai cikerutũrũrwo.
Yesu.
Oi igeka ikiumaga.
Kuanzia leo tunalindwa na nguvu za Mungu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ulio hai, kama vile Jehova umetufundisha, kila mmoja anazipokea nguvu za Mungu.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Kila mmoja anavikwa nguvu.
Amina. Amina.
Wazee wanavikwa nguvu, wamama wanavikwa nguvu, wanadada wanavikwa nguvu, watu wa TikTok wanavikwa nguvu, watu wa Facebook wanavikwa nguvu, wanaotutazama kwa YouTube wanavikwa nguvu tena.
Amina. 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 Yes. Amina. Yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Kuanzia leo maisha yetu sio yetu tena.
Amen. Yes.
Sisi tunaongozwa na nguvu.
Amen.
Waliokuwa wametuzoea wajue tumezipokea nguvu, wajue tumezipokea nguvu.
Yes. Amina. Oh yes.
Kila aliyesimama atuzuilie, aliyesema hatutaendelea, aliyezuilia watoto wako wasiwe na maendeleo, tunapokea nguvu.
Yes. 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 Amina.
Kanisa la Bwana, tunapokea nguvu, tunavikwa, tunavikwa nguvu.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yohana hakuzuilika.
Amen.
Hata sisi Bwana hatutazuilika.
Yes. Amina.
Hata kwa watoto wetu hawatazuilika.
Yes. Amen.
Hata ndoa zetu hazitazuilika.
Yes. Amina.
Huduma yetu haitazuilika.
Yes. Amen.
Baraka zetu hazitazuilika.
Yes. Amina.
Tawala kwa uwezo wa jina lako.
Amen. Oh yes.
Tupokee nguvu za Mungu.
Amen. Amina.
Tupokee nguvu za Mungu.
Amina. Oh yes. Amen.
Yohana akaongezeka na akawa anaendelea na kuzipokea nguvu za Mungu.
Yes. Amen. Amina.
Leo sio Yohana, leo ni wewe.
Yes. Amen.
Ongezeka, ongezeka.
Amen. Amen.
Vikwa sasa, vikwa nguvu, vikwa nguvu.
Yes. Amina. Amina.
Kile Mungu alinipatia nikuletee, tayari umekipokea.
Yes. Amen.
Kwa imani yako, nenda ukapone, maana msiba wako umefika mwisho.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Nenda ukafaulu, nenda ukainuliwe, nenda ukatajirike, nenda Bwana akakutumie kwa njia kubwa, na neno litaendelea.
Amen. Amen. Amina. Yes. Amen. Oh, yes. Itaendelea.